Si waliolewa? Alioleka?
So ni kuolewa, aliolewa akatoka kwa boma ama walikuwa wanarudiana before hizi videos zikuje kutokea?
Acha nikuulize, acha nikuulize. Let me ask you something. Are you aware Samir was married to Nancy? Yes or no?
No.
She was the wife.
Sasa acha ndio nikuambie, those were married couples.
Ehe.
Aya, second question. Are you aware that Agatha kina Sabrina were not married to Samir?
Yeah, au najua.
And why would you put Nancy in category ya magirlfriends? There is a difference between mtu kutuma kinembe yake kipochi manyoya na kuna difference ya mtu kupigwa picha akiwa na yeye na ameoleka na yeye.
Lakini wacha nikuulize swali moja, nikuulize nani?
Nakusikiza.
Wacha niulize swali moja. Aya, yes, walikuwa wameoana, si ndio? Lakini pia Nancy anaona tabia yenye Captain Sammir anafanya, si ndio? Mbona akubali kurekodiwa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si wanawake
Si ni wewe unataka kuniona? Si ni wewe tunapendana? Mbona ushike simu? Mbona ushike simu ati unanipiga picha?
sisi
Kwani picha ni ya nini? Kwani unijui?
Aya, aya, G endelea.
Unapiga picha ya nini?
At this moment mmeona huyo mwanaume si mara ya kwanza kuanika mtu, si ndio?
Ndio.
Si mara ya kwanza kuanika mtu, lakini wewe juu ushatumiwa pesa, yani we unaweka pesa mbele, ujui we uangalii kesho yako, uangalii kama uko na watoto wataingia wasikie oh sijui nini sijui nini, but juu uliweka pesa mbele ukaona wacha utume hizi vitu ama wacha urekodiwe upewe hii pesa, lakini unasahau hii pesa inakuja kuisha. Hakuna siku hii pesa utapewa na huyu mwanaume itakaa for long, hakuna siku itarust, hii pesa itaisha.
A point of correction, G. A point of correction. Let me interject. Remember, Nancy was married to Samir.
Ehe. Oh, Nancy was married. Ehe.
Tunaongelelea Nancy. Tunaongelelea Nancy. Achana na hao wanawake wengine. We are talking about Nancy. These were married couples. Huyu ni mwenye umekuwa ukilala na yeye.
Lakini Nyarothiambo. Nyarothiambo.
Si waliolewa? Alioleka?
So ni kuolewa, aliolewa akatoka kwa boma ama walikuwa wanarudiana before hizi videos zikuje kutokea?
Acha nikuulize, acha nikuulize. Let me ask you something. Are you aware Samir was married to Nancy? Yes or no?
No.
She was the wife.
Sasa acha ndio nikuambie, those were married couples.
Ehe.
Aya, second question. Are you aware that Agatha kina Sabrina were not married to Samir?
Yeah, au najua.
And why would you put Nancy in category ya magirlfriends? There is a difference between mtu kutuma kinembe yake kipochi manyoya na kuna difference ya mtu kupigwa picha akiwa na yeye na ameoleka na yeye.
Lakini wacha nikuulize swali moja, nikuulize nani?
Nakusikiza.
Wacha niulize swali moja. Aya, yes, walikuwa wameoana, si ndio? Lakini pia Nancy anaona tabia yenye Captain Sammir anafanya, si ndio? Mbona akubali kurekodiwa?
Acha nikuulize, do you know this woman came first before our wengine?
That was before. Hiyo ni ya kitambo.
Najua maybe.
Acha tu huyo ana information, acha tu akae huko kwa comment section apate information.
This lady is not, angalia, we have to agree something, however much we want to differ na demu wa TikTok. Me, I'm not supporting anything here.
Okay, wacha nikwambie nya nini,
Whatever is bad,
Hello.
sioni hiyo jina vizuri, nya
sema mama.
Anaitwa Nya. Sema tu Nya.
dia hiyo. So wacha nikwambie kitu moja. Once umetoka kwa marriage, be ready kwa anything that can happen. Watu wanaolewa mpaka wanaachwa, watu wanaenda mpaka kuthreaten wazazi. Ukiwachana na mwanaume be ready. Tena wewe ukiachana na mwanaume, wachana na yeye na wachana na yeye, hata usiwahi mtaja. Cause venye tu unataja huyo mwanaume ndo hasira zake zinapanda. Hiyo siku ndo Samira anike huyo msichana. Huyo msichana walikuwa wanamtusi live, si ndio? Mbona uoni yeye alikuwa anatusiana? Ndo Samira hasira zikapanda akasema na huyu msichana amenizoea, mbona ananitusi? You know?
Ukiachana na mwanaume wachana na yeye. Acha nikwambie, hakuna kitu wanaume wanapenda kama attention. Once anaona unampea attention sana, atakuanika. Tena kama mlikuwa kwa marriage, mbona wewe unataka kuleta madramas? Anaachana tu na yeye.
Gigi, wacha nikupandishie.
Hangemuanika. Na kama mja notice, Samir hakuanike Nancy hata kidogo. Cause Samir mbona alikimbilia akaanika Paris mbele na ni siku moja hivi akaanika Paris na hakuwa ameanika Nancy. Samir hakuanike Nancy.
Alafu watu wenye wako kwa guest, ukituma hata flowers unawekwa wa kwanza kukuja kwa guest.
Nancy ndiye alisukuma akasukuma akasukuma.
Guest huwa ina reshuffle mwenye anatuma flowers, ama una tap tap sana, unakuja in front of the guest.
Unaelewa? Samir hakuanike. Juzi sasa hii wameachana na Nancy. Na acha nikwambie nya. Samir kama ushai notice, Samir mkiachana na yeye saa 7, by usiku ako na wewe hapa kwa hapa. Hivyo last time si hivyo ndivyo alifanyia Hana. Ni ukweli ama ni uongo? Mbona amekaa ndo ameanika Nancy? Juu hata yeye alikuwa anamchokosa.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali demu wa TikTok. So unamaanisha Nancy alikuwa anatusi Captain Samir? No, it was like this.
Yes.
Listen. Captain Samir, Nancy alikuwa live. Nancy akagiftiwa na RBO. Immediately after Nancy kugiftiwa na RBO, ndio Captain Samir akashikwa na uchungu, akaanza kuanika nani?
Nancy.
Nancy.
Sasa unasema hivyo na Samir alikuwa amefungua hiyo live tunasikiza akiwa live yangu.
Nancy kwa maisha yake Nancy hajawahi, kama kuna mtu mwenye hajawahi jibishana na Captain Samir ni Nancy.
Ni Nancy.
But hiyo siku alikuwa live, ni ukweli.
Sasa achani niwaambie.
Hiyo siku venye alikuwa live, maybe, ngoja kwanza, watu wengine ndio walikuwa labda wanatusi Captain Samir, but not Nancy.
Achani niwaambie my good friends.
Yeah, maybe.
But not Nancy.
Maybe.
Aya, hebu sikizeni niwaambie kitu moja. Msiwahi ingilia mapenzi ya watu wachai ulishana tususu because nyinyi wenyewe ndo mtaaibika. Wasichana wanaangalianga pesa hata anikwe wapi.
No, dem wa Facebook, dem wa TikTok, dem wa TikTok, dem wa TikTok, listen to me, listen to me.
Mimi nawaambia unaona hii word Gigi
Umesema Captain Samir alifungua live kutusi Nancy kwa sababu Nancy alikuwa anamtusi. Nope. Captain Samir ameexpose Nancy kwa sababu Nancy amegiftiwa na RBO. Na Captain Samir ako na wivu. Na ukitaka kujua Captain Samir ako na wivu na amefanya hii kitu intentional, Captain Samir anapenda kutrend. Anapenda yeye ndiye aongelewe.
Ukweli.
Reason number one ni kupeni.
Eh.
Alisema wakati niliachana na Anabenta, nilikuwa nachokora Anabenta na muongelea mabaya na mharibia jina watu wamuone useless. Mwenyewe aliongea na mdomo wake kwa Roch. Nancy hata wakikuwa wanagombana Nancy, Sabrina, sijui Githaiga, sijui Githaiga ama sijui nani na Anabenta. Nancy alikuwa akiwekwa kwa hiyo maneno. Nancy hajawahi ongea. Nancy ana mute, ana shoot video yake na ananyamaza. But hapa mkae mkijua huyo Nancy alikuwa bibi ya Captain Samir. Na Nancy hata kuachana na Captain Samir ni juu Captain Samir alikuwa ameleta Anabenta.
Amen.
Huyo msichana alivumilia mengi. You understand? Naye alichoose kuachana, kuanikwa, kufanya nini? Akanyamaza. So
alikuwa ameleta Hana Benta aje?
Nancy alikuwa peke yake kwa hiyo relationship. Alafu Captain Samir akaintroduce Anabenta. Nancy akamkubali, wa good. Anabenta ndiye alifight hard. Nancy akatoka kwa Captain Samir. Hujui hiyo?
Alifight aje hard?
Of course uchawi hiyo. Bwana baki wapi? Mimi nafuatilia hizi story.
Okay, you know there is different.
Demu TikTok. Alafu watu mnashinda mkisema sijui demu wa TikTok sijui ana mdomo sijui nini na mumemfollow. Ile zile follow ziko pale ziko ndiye ndiye ako na the most followers hapa hivi, mnamfollow tu ndio muende mkakunywe chai. Wanauliza about Ira.
Hebu naomba pia mnifollow guys. Demu wa TikTok umekuja kwangu napata followers na mimi wanifollow. Hebu guys naomba mnifollow.
Hebu nikwambie kitu moja ya Mimami.
Imagine wanamfollow kumfollow na bado wanamtukana.
Wewe usiseme kila mtu, mimi simjui na sijai mfollow na sijamfollow na sitamfollow.
Hebu nikwambie kitu moja ya Mimami.
I don't do nonsense.
Kufollow nani?
Huyo mnaita mdemu wa sijui wa TikTok ama ni wa Facebook.
I talk.
Imagine nitashuka mimi, imagine.
I never do such nonsense.
Shuka, shuka uende wewe. Unapeaje mwanaume anaanika your fellow woman? Your fellow woman.
Acha hivyo unasema Fidelis, hata wewe kinembe yako nikiiona kanyaga, tupa
Unapeaje platform? Una
Yeah, huyo
kinembe utaona kanyaga huko matako
kabisa.
Nini unafanya sasa?
ghasia, kanyaga. Kanyaga, ukituma kinembe kanyaga, why not?
Ashuka demo TikTok. Ni kasusu yako ungefanyaje? Stupid.
Kule ghasia.
Okay.
People don't understand the rules on this platform.
Now sasa wacha nifanye hivi kitu moja. Guys, listen. You cannot blame demu wa TikTok.
Dem what?
Si yeye nawaambia muende mkafungue nini yenyu mkaoneshane. But demu wa TikTok, I will not support you in Nancy. Nancy was wife to Captain Samir. At the same time, I will not blame you, but that was so wrong to Captain Samir.
Lakini Gigi, sikiza, nikwambie kitu moja. Me I'm here to support Samir afanye vibaya ama afanye vizuri. Because mimi mwenyewe siwezi enda kuadvise Samir yet hata ako na pesa kuniliko. Na advise aje? Una advise mtu wako chini yake at least amfikie. Mimi na advise Samir aje na njia gani? Nikiwa nani? Aje?
Unajuaje Samira ako na pesa? How do you know ako na pesa?
Najua.
No.
Hata sisi tuko majuu na hatuna pesa.
Tutajua, ona ngoja ya mimi tutajua Samir ako na pesa wakati atalipa hiyo milioni 20 na kitu, wasianze kufanya mchango, tutajua simu nyama.
Not
Eh.
Hapo ndio tutajua. You're right. Wakati atajitoa ndani ya.
Gigi.
Okay, kuna swali ya Mimami alikuwa ameuliza juu mimi nataka kushuka.
Demu wa TikTok unajua unaweza kuwa hata uko na pesa kushinda Samir.
Ya Mimami, hebu uliza hiyo swali tena.
Wacha nikwambie, unajua unaweza kuwa uko na pesa kushinda Samir. Do you know that?
Okay, pesa inanga competition. Ni akimbie mbio yake nikimbie yangu. Bora tuachie watoto kitu.
Aka nako akakosangi majibu.
Bora tuachie watoto kitu.
Ni ukweli.
Demu wa Facebook, demu wa TikTok.
Yeah. Okay, pesa, okay, unajua kuna kitu watu wengi wajuangi. Pesa inanga competition.
Demu wa TikTok.
Unaona? We kimbia race yako, nikimbie race yangu.
Gigi,
Bora tuachie watoto kitu.
Demu wa TikTok. Demu wa TikTok, let me ask you.
Aki demu wa TikTok hata shuka nyinyi watu wa comment section mpaka ile time yenye atataka.
We comment section, there are rules on this platform. We called them wa TikTok ajieleze. Whatever she's saying ndio mlikuwa mnataka aseme. Simuache aongee anaenda church. Nyakwaro Puge, sasa mama uliza swali.
Hata nguo ya church iko hapa ndio hii.
Poa sana. Demu wa TikTok. Let me ask you. Are you a mother?
Yeah.
You are a mother. Uko na msichana?
Yeah.
How would you feel if your daughter's nakedness imekuwa paraded online?
Mkubwa eh. Nitaelewa mapenzi.
Alafu if you have a friend, friend wako akifanya makosa, do you call them out or you support them on doing the wrong thing?
Ati siski?
Friend wako akifanya makosa, do you tell them hapa umefanya makosa or you just cheer them up because ni nyinyi marafiki? Do you tell someone hii ni makosa umefanya?
I don't. Mimi nasemanga kama hukuambiwa ukiwa mdogo, mimi siwezi kuambia ukiwa mkubwa.
Then why you friend?
Because kama siwezi kuambia ukiwa mkubwa. Hebu nikwambie Nyakwar, mi Nyakwar hata wacha sasa hivi vile unasema ati nini? Mimi nishaianikwa mpaka mama yangu anatumiwa yangu inbox. Sasa sijui za hii ni nini. Na alielewa, yeye alifikiria huyu mtoto nimeishi kumuosha akiwa mtoto. Ni nini sijaiona kwake? Aka assume. You just assume.
But it's not about you.
demu wa TikTok.
Usiwahi pea shetani attention.
Demu wa TikTok. Niko na question yako tu please.
Yeah?
Just give me a minute. Na Unaona we huoni kaa ni kitu juu maybe huna watoto and you don't mind the future. Unajua kitu moja na online, it don't forget.
Sina watoto aje? Wambo! Wambo! Wambo!
Demo TikTok.
Come here.
Listen first.
Kidogo. Tulia. Kuja. We, tulia bwana. Sina watoto.
Questions to the wrong person because dem wa TikTok akona formed opinion. Hata mseme nini, she's going to support Samir. Haoni kama hiyo ni issue. And to make matters worse, huyu ni mama akona msichana, the mother is there
Isabella, I'm going to tap you.
Mimi siwezi piga Samir mawe juu mnampiga mawe.
and he is unbothered. So
I cannot. I'm not a fake friend.
Gigi, nachukua watu wenye wametuma at least nini, wametuma at least gift
I cannot. Siwezi kosa kumsupport ati kwa sababu mnamchukia. Kila mtu ako na reasons zake. Mimi niko na reasons zangu za kumpenda, nyinyi mko na reasons zake za kumchukia.
na wenye wametap tap the most.
Na siwezi mchukia ati juu mnamchukia. No, I cannot. Na acha nikwambie, mimi siwezi.
Okay, demu wa TikTok. We ni beshte yangu, si ndio?
Yeah.
Okay. Mimi nilikuwa kwa live yako na mimi ni moderator wako pia kama tu Samir.
Yes.
But kwa hiyo live wewe haukutake any decision. Decision ilitekiwa na watu wa comment section. Sikusupport ati jueni beshte yangu. Comment section walisema tuone, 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 tuone. Waliulizwa nani huyo Samir alikuwa aliambia comment section hapo kwa comment section, fikisheni hii live 10,000 within 2 minutes ilikuwa isha surpass 11,000. Akasema siweki saa hizi, andikeni hapo comments, tuone tuone tuone. Akafungua video, watu wako tuone tuone tuone.
Hakufungua video kwanza, akasema mnaona, kila mtu akamwambia wacha ujinga, wacha ujinga, wacha ujinga.
Ndio hiyo, alifungua video yake, alifungua kamera yake akasema munaona nini?
Alikuwa kwanza amedanganya, ameonyesha watu, wakamchamba, akamwambia wacha ujinga, wacha kutubeba utoto, si ndio?
Yes.
Akasema sasa saa hii niko serious, nimefungua kamera, kama unataka kuona andika tuone. Walifika 200, tuone, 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 tuone.
Yes.
Yes.
Wakaanza So Samir aliweka
Tena watu wanaandika Aira, Aira, Aira. Why?
Lakini mimi sikuona ikiwa
Aira,
Aira
mbaya.
nini
sasa ni
Mimi
Ona
mbaya na
story
Yami,
story ya Aira?
ingine.
Yami,
on another case, hebu niwaambie, mimi on another case mimi niliona tu huyo msichana ni mrembo.
Yami, udem wa TikTok alikuwa anataka muulize mambo na Ira ndiye atoke.
Ngoja.
Ngoja nitamuuliza.
Kiza, mimi niliona tu, mimi according to mimi niliona Nancy ni mrembo. Juu kama ni mimi hata matumbo zenye mngeona hapo zenye zimejikatakata. That girl is very beautiful for real. She's very, imagine mpaka nilipigia beshi yangu nikamwambia, "Wa, huyo msichana ni mrembo, guy." Hey, Down.
Huyo ameanikwa.
Ni mrembo sana. Ah, huyo hata ana deserve.
Sasa the end of the day,
Huyo hata anafaa anajianika akikaakaa. Imagine.
Na ujue kwa hiyo live ya demo wa TikTok, Samir alisema, na mbona hawa wasichana wote nikiwaanika au wanianikangi, mimi na advertise kazi yao.
Sasa alikuwa anasema, unajua hawa wasichana mimi mpaka nasemanga si at least wani advertise mboro yangu siku moja.
Ati mbona mimi na waadvertisia mwili yake na hao wani advertise.
because wasichana wako mature.
Yes. Wako machua.
Wako machua aje, si waonyeshe. Uongo, yeye haezi kubali wampige. Haezi kubali. Waonyeshe zile machungu wao wasichana wanakuanga nayo.
Lakini
Mpaka wanaanika mpaka wazazi.
the end of the day,
Kama wangekuwa nayo wangeanika. Sikudanganyi.
the end of the day, Captain Samir anahangaika kwa jela, atatumia pesa.
Tunatafuta 25 million.
That's good.
Wacha afungwe maisha. Mimi nilikuwa naandika kwa hiyo live, nilikuwa naandika usionyeshe, usionyeshe, usionyeshe.
Aya, sasa huyu nani huyu Aira, Aira, Aira nani huyu?
But kama
Hizi stories
Nini mbaya na
demo
Aira, Aira, who
Aira?
TikTok hao ungenipandisha, tungeletana juu na Samir na hiyo attention yenye alikuwa aende kuanika hiyo video hangeanika.
is Aira, Aira?
Ungenipandisha tutukanane na yeye, nimwambie awache ujinga, hangeanika hiyo video.
Ndo mkali. Wamo!
Hebu muulize hii maneno ya Aira.
Hangeanika hiyo video. But demo TikTok alikataa kunipandisha kabisa na nilijam.
Pia nilimrequest but hakunipandisha.
Ningekuona ningeweza kukupandisha huku request.
Gigi,
Yes, Dula.
Mimi ni moderator na ningekupandisha.
niko hapa dakika moja. Unajua nasikia hapo watu wanasema
Sorry, nani anasema sikumpandisha ni Chanel?
tulia kidogo, demu wa
Kwa hata wewe hiyo kitu ilikuwa
Ndio unasema aje?
Facebook, nakupea mic.
unaitaka.
Hebu kidogo nasema sasa hivi hatuko hapa tuseme eti huu ningepanda si kupanda.
Ngoja tusikie Dula unasemaje?
Hebu atuelezee, nilisikia kwenye recording pale ikisemekana huyu demu yoitwa Haira sijui anatetemeka kama kisiagi.
Anaitwa demu wa TikTok.
Ira anatetemeka kama kisiagi.
Huyo hata hajui chenye anataka, shukisha.
Wacha kwanza tusikie.
Huwezi shuka hapa, ni nyumbani.
Maybe ako na point.
Kuna hiyo recording. Hata Samiri akisema eti alikuwa akimuhug, yani sijui anatoa zile vitu, yani zile vitu ule utoko na mtoka, yani your smells, unaona, of which it sounded very disrespectful. Yeah, hiyo recording pia iko na kutumia saa hiyo recording ilikuwa yasemekana pia sijui pale kwenye
Usinitumie mimi.
Ni mimi anasema ananitumia mimi.
swimming pool pia alimpiga hagi moja,
Lakini mbona unasema hivyo? Si hata mimi aliniongea. Kwani mimi hakuniongea?
ikawa iko na vitu yani anamwaga yani, uona
Hebu ngoja demu wa TikTok. Dula ako na point. Dula, hebu endelea kidogo.
hiyo recording.
Hebu play your recording.
Hata mimi alinianika na akasema ati niko na bwana za wenyewe, nilikuwa napigiwa simu sijui, alisema hata mimi. Na okay, mimi hangeona mengi ya kusema cause mimi naye na ficha zangu na ficha. Huwezi enda uanze kufungulia mwanaume kila kitu maishani mwako, ataanika.
Ama Captain Samir aliwakula, ama demu wa TikTok Captain Samir aliwakula. Guys, naomba
Mi hata mi naona hivyo.
Mimi hakunikura, hakutukura, si ati alitukura. Tena hata kama tulikuliwa, hizo ni secret zetu, hiyo ni mambo yetu, I don't know, sijui. But ile kitu iko ni mimi niko hapa na Samir mpaka mwisho. Aseme nani ananuka, I'm there to support, of course ananuka.
Bas, hivi ndio Hana uongea. Umekulishwa kile Hana amekulishwa.
Demu wa TikTok, umepuliziwa kitu mama, umepuliziwa kitu.
Na support.
Ala.
Okay, mi sijapuliziwa kitu because mi nimeokoka, mimi Yesu ni Bwana. Na hizo vitu si believe, hizo maushetani.
Ewe.
Yeah.
Ah?
Waseme mwingine ananuka.
Yeah, akisema ananuka nakubali. Yeah, because si yeye wa kwanza kusema mtu ananuka. Hata mi naambiangu ananuka makwapa. Naambiangu hata mi mambo mingi by the way. Na mbona mnajifanya hata nyinyi muonangi comments zangu venye natusi wangu? Mbona mnaona tu hao? Huyo wenye wananitusingi ni Samir. Watu, ile kitu nimekuja kugundua, watu wapendi mtu yeyote asupport Samir. Mnatakaga Samir akae one man. Kila mtu akue ako after Samir, ako after Samir. Juu hata juzi nilicomment kwa video yake ako smart, na kweli alikuwa smart.
But huyo mwanaume si mzuri.
Kai, niliangalia jana hiyo video iko na comment 200 chini.
Huyo mwanaume si mzuri. Demu wa TikTok hata useme nini, you are my friend, but huyo chali unajaribu kutetea si chali mzuri hata kidogo. Hana anything to admire at all.
Kwa nini?
Hana.
Si mzuri aje?
Huyo mwanaume si mzuri, anaongeaga vibaya, anaongeaga vibaya about everyone.
Unaona Samir hana utu. Dula iko wapi recording? Dula iko wapi
Utu ni nini? Unajua mimi
Anataka
recording?
si unajua utu, kila mtu kuna venye anaelewa hiyo jina utu.
kutuchezea.
Utu ni nini?
Dula, nitumie kwa hii namba ingine. Hii simu iko live, nitumie kwa hii namba ingine. Naijua.
Utu ni humanity, demu wa TikTok.
Yeah?
Human.
Samir hana utu.
Humanity.
There is no humanity, there is no sympathy, there is no empathy in Samir.
Sasa unajua hiyo hata huja translate. Hiyo umesema tu in English.
Hana the three.
Exactly.
Samir is not human. Acha niseme tu hivyo. That man is not human. Anyone who is human has a sense of empathy, sympathy and a little humanity in them. Lakini hana any of the three.
Yes.
No, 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 guys, msiseme ati napembeleza demu wa TikTok. Si ndio tumempigia kuje aongee.
Yeah, sure.
Akishatoka tutaanalyze.
Yami mami,
Yeah.
sasa
Poa sana Isabel, mambo.
hebu msiingilie demu wa Facebook wa TikTok kwa sababu gani?
Lakini mimi naona
Ama mnaenda.
Mtu akiwa in love ama ameonja deki anaongeaga hivyo.
Akishaenda,
like
So acheni kusema eti Samir ni mbaya kwa macho ya demu wa TikTok ni mzuri.
Mama Isabella,
It's either alionja deki ama ako in love. So msimuingililie. Yeye anaongea kulingana na vile anaona deki ya Samir. So na kila mtu anaweza ongea kona opinion yake.
Okay.
yeah.
So wachaneni na demu wa TikTok kabisa. Yeye anaona hata si tukisema Samir ni mbaya, Na yeye mwenyewe anasikia ni kama ako in love. Unaweza pata alikulana. Na ukikulwa na mtu akukule vizuri, utamtetea hata akisema mamako ni malaya.
Guys, guys, Ukweli.
Lakini acheni niwaambie, unajua kuna kitu moja mwelewi. Hata Yesu alisema kama kuna mtu mwenye hana makosa agonge huyu mama.
Mnajua nini? Captain Samir anafaa ashikwe.
Nani alimgonga? Alisema kama huna makosa gonga huyu mama. Lakini hakuna, acheni kujifanya. Heri huyo mwenye ako straight kuliko wenye wako huko. Hata mimi si ati ni mtu mmoja ameniandikia ma message inbox TikTok ati niwatumie wanilipe ndio wanianike. Heri Samir mwenye anaanika direct. Acheni watu waache kujifanya, wawache kujifanya.
Lakini demu wa TikTok hapo kwa kuanikana hapana.
Hapo pa kuanikana, hapo pa
Heri shetani mwenye unajua
Hapo kwa kuanikana hapana.
kuanikana hatuwezi kubali.
Tuambiane ukweli, hata wewe mwenyewe huwezi taka hiyo nunu yako ionekane.
imeonekana
Nitumie bu nione vile yako inakaa.
ni inbox number, ni inbox number.
Usijaribu kusupport mse anaanikana pusi.
Mi imagine nitakutumia hiyo, si big deal.
Ebu ni namba iko kwa bio, nitumie.
Nitumie sawa, nakutumia.
Isabel,
Hebu
Yes,
Guys, guys,
hata nikufollow ndo nikutumie.
kuna
sikizeni, sikizeni.
aha.
yes,
In fact, Captain Samir is a very wicked soul.
Very wicked.
Huyu ni demu wa face, demu wa TikTok anafurahia kanyaga kanyaga. And imagine wameexpose huyu msichana mwili mzima na kila kitu.
Yeah.
Hebu tuchezee.
Captain Samir, you never have peace. Na nakwambia you rot in jail.
Tuchezee. Gigi, tuchezee.
Ndio hii. Hata
Hapo penye alikuwa anasema ati sijui Aira ananuka sijui nini, hapo ndio tunataka kusikia.
no, nimeona video ya naked ya nani
Imagine mbele nyuma kwa TikTok live, na ilikuwa na almost ilikuwa na more than 300 people watching, more 400.
kwa TikTok.
Na life ikuangushwa jameni.
Iliangushwa after mwili yote ishaonekana everything.
Mimi niliangusha, haikuangushwa.
Wewe uliangusha?
Nilipewa warning.
Oh.
Sasa mbona aoneshe hata mimi nilikuwa nafikiria maybe ameonyesha kitu, ameonyesha uchi ya msichana full.
Very bad. That of
Fully mbele nyuma, akikimbia akiwa uchi.
But demu wa Facebook, demu wa TikTok, that's not nice.
imagine.
Believe me. Even if you cannot shame a shameless, but that's not right.
Yeah.
Because one day itakuja kuhappen, iwezi kakuhapenia wewe, maybe uko strong. Imagine hapenie mtu mwingine. Unajua watu wengine wanajua because of this. Kuna watu wengine
Yeah.
kabisa.
wanakufa hata juu ya vitu zingine.
Ah, hakuna. Kwani moja limutu ataenda na nguo?
Anashikwa na depression. Mtu anashikwa na depression. Haki.
Yeah.
Sasa there is always a
Hakuna. Acheni kusema.
Ni ukweli akidemu wa TikTok.
saying in English.
It is true.
Hebu nikwambie,
Yami.
Hmm?
kama unatoleanga daktari nguo mpaka anarusha vitu huko ndani. Ah. Imagine mimi sionangi ikiwa kitu kubwa.
Sasa daktari unataka kumtolea na kuanikwa
Sijui.
Daktari sio kila mtu.
uchi.
Everyone on TikTok ameona hiyo video.
Daktari ni mtu anakutibu, daktari ni mtu anakutibu. Haya, tusikie ni audio.
Those are different things.
Haya, wacha tusikie.
So
Oh my goodness, oh my goodness.
Share love emojis, guys.
Now this one is the worst.
Wacha tusikie.
Share love emojis. Tuma. Before nipewe warning tena. Tuma hizo, tuma emojis. Share the live, share the live and tuma love emojis. I have to send a message that nobody should ever play with captain. Ukiachana na captain, na yeye move on.
Kizungu yenyewe ajui.
Don't let your friend disrespect the captain. Usiache hata bwanaka.
Ah, isikuwe ni kama mnaingilia captain. Tuache kujaji mtu yeyote tu.
Wacha tusikie, wacha tusikie.
Huyu mzee, yani hata nikwambia demu wa TikTok, mimi nikipata Captain Samir, kwanza namwikisha chupa za mikundu cause I hate him, he's not a nice guy. Si kwa ubaya, wewe hakuna mwenye anakujudge, but mimi you cannot force me to love this nigger. You cannot force me.
Yeah, sasa mnajua kupenda mtu ama kuchukia mtu hiyo ni siri yako.
And I've never stay with such people. Kila mtu ako na decision yake. Sasa we niambie, imagine anafanyia hivi na
Gigi, kupenda mtu ama kuchukia mtu ni decision yako, unafaa ujiwekee.
yeah, but now wewe uko hapa umpende.
Yeah. Lakini usifunze watu kumchukia na kuna wenye wanampenda juu kama kwa hiyo live
Wewe ona, we uko hapa umpende.
Hakuna mtu anapenda Samir.
Dem wa Facebook, get further, drop your fucking matako out of here.
kama
Don't disrespect me, cheesy. Wewe ni jui. Teremsha mkundu mafia sigandia hapa.
You don't disrespect fellow women. You don't do that.
No.
Ala, don't.
You don't do that. And this
I'm trying to give you
Hakuna mtu anapenda
woman has
my opinion. You want me
Samir.
stooped too low.
Nobody.
nianze kusifia Captain Samir venye unamsifia?
Hakuna mtu anapenda Captain Samir.
Mimi sikuwa nimeona hii video. Sikuwa nimeona hii video.
We afadhali Gigi, we umetumiwa hiyo video, umetumiwa hiyo video inbox.
Mimi sijaona hii video. Kama hii ndio video ameexpose hivyo. Ala, nimetumiwa, nimeona. Mimi nafikiria ni kitu tu iko simple.
Ungekuwa kwa hiyo live.
Aya, Nyaru ulikuwa kwa hiyo
Eh, si nilikuwa hapo chini.
Hii video ni mbaya. This
That thing was
Ah,
was not good.
bad.
I was there too.
Mimi nafikiria ni kitu tu ameonyesha tu video, ameonyesha msichana kwote.
And then alafu unajaribu kuargue na yeye
Dem wa TikTok, I have to drop you because me, I don't entertain nonsense. Captain Samir, go to hell.
Gigi, see, I told you. I told you ameoneshana everything.
Captain Samir ni mama mlako, malawe, mchawi, ibilisi. Ndio maana unafanyia watu kinyama kinyama hivi. Ndio wacha nikwambie Captain Samir, in fact, you have to rot in jail. Mimi nakwambia kitu cha ukweli. And you'll never have peace.
Na ndio you people, you
Ah.
Pandisha Cindy Jeff, pandisha Cindy Jeff.
have to be very, very careful. Jana mchango ilianza kwa Ana Miriam, kwa Ana Benta, ya juu wameona mambo imeenda mrama.
anabenta,
Tafadhali nawaomba tu msijaribu kuchanga, hata awaambie ni ya nyumba, hata
msichange.
Ana pesa akaunti yake inaenda kuripotiwa.
awaambie ni ya nyumba, msijali, msijaribu,
Hakuna venye anaenda kuchangia huyo pesa.
msijaribu,
Yes.
wacha akakufie huko.
Kama hii ndio video. Hii ndio video.
Gasheri alikuwa anatumia reverse psychology jana kwa watu.
Imagine.
Leo mchango yenye imewekwa leo watu wasichange.
Exactly.
Ile ya jana ilikuwa reverse psychology.
Tafadhali hata nduru msijaribu.
Alafu unajua watu hawako wanajua Captain Samir ameshikwa. Watu hawako wanajua Captain Samir ameshikwa, ndiye
Hii ni video gani?
Yeah.
akuje kutumia reverse psychology kwa mchango jana, akiuliza huyo dem sijui maunga nini.
Exactly. Alianza na kupea watu pesa 200, 500. Ikifika 1,000 anasema, ah, hiyo siwezi afford. Kuna mtu anaweza kutumia, akaona pesa zinatoka. And it continued to 1 o'clock night.
Really?
Akatumia ule demu to 50 25,000, alafu akabadilisha nyumba, namba ikaenda kwake. Why? Because they know what they are doing. I'm sorry. Don't do that.
Captain Samir asitoke kwa jela.
Leo msichange.
Sasa shida ni mnasema hivyo na kuna tu maduanzi watachanga.
Oh yeah.
We will talk about it, Isabel.
And by the way, wacheni niwaambie kama kuna any possible way tunaweza enda kushika Ana. We can do that.
Lazima waheshimu wanawake kabisa.
Yes, because we need justice for that Nancy. Kama kuna vile tunaweza enda kushika Ana.
Exactly.
Kwa sababu gani Ana achangishe pesa ya kutoa Captain Samir? Why?
Duanzi.
Tutaripoti your account.
Na nao waliachana na Samir,
Alafu
Report Ana Benta
mbona wamefanya hivyo?
unajua
atashikwa.
That's the best thing we can do. Kureport the account.
uchungu ni Gasheri, uchungu ni
Yes.
Yes.
huyu Nancy, she has never yani hajai retaliate, hajai fanya anything tangu atoke kwa hiyo ndoa.
Nakupandisha.
Amenyamazanga tu huyo dem ako gidhaa zake, hajai ongelesha mtu, hajai ongelelea mtu, anaongelelewa amenyamaza.
Oh.
So imagine someone is punishing your private parts out of jealousy.
Anakwaka TikTok.
Kumaanisha RBO hange gift Nancy, hata hiyo uchi yake haingeonekana.
Alafu mwanamke support.
Gigi, Gigi, Gigi,
Unajua demu wa TikTok hajajua demu wa TikTok.
Gigi, nyinyi ndo mmemwentertain huyu mdemu wa TikTok.
Gigi.
Tulikuwa tunaomba tupande hapa juu tumkanyage. Na shanganyi mngoma mbembelezo kina Yumuna. Yeye ndo amefanya mwanamke wa watu akaanikwa uchi, yeye ndo amesupport.
Daisy, Daisy,
Tulikuwa tunataka kumfinya, tulikuwa tunajua kenye tulikuwa tunafanya. Nyinyi mnambembeleza hapa juu. Mnasema oh, tunasema up tumkanyage
Daisy
Excuse me, excuse me,
kama iko
Haki Daisy, sikukuona.
hatujambembeleza.
Daisy, you get it wrong.
Kanyanga mtu sio kuja kumpigia makelele.
amefanya mwanamke akaanikwa. Tulikuwa kwa hiyo live.
Listen, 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 Daisy,
Daisy, Daisy,
Tulikuwa kwa hiyo live akina Nino, mnambembeleza, mnamletea sauti nzuri nzuri, mngemkanyaga mkamfinya matusi yote.
sisi ndio tumempigia simu. Daisy,
Daisy,
Wacha nimrudishe, wacha nimrudishe Daisy.
Daisy, si ndio tumemuita, si ndio tumemuita, si ndio tumemuita.
Rudishe, kwani tunaogopa?
Wacha nimrudishe.
Rudisha yeye, amefanya ndo amesupport. Tulikuwa hapo Gigi, tuko na recording, yeye ndo amesupport huyo mtena akaanikwa.
Wacha nimrudishe.
Kwanza yeye ndo alikuwa yosema niko na chai, niko na chai, yeye ndo alianza kusema niko na chai, niko na
Yami mami,
Yo,
chai.
unaona anasema
Na ule mwenye ananiambia kwa ngoja,
Hakufungua live, na
tusaidie Ira
na
akafungua live, yeye ndo
instead.
ule mwenye ananiambia kwa namba yangu ya WhatsApp ati Gigi
alisupport. Fungua
Daisy,
nitumie video,
yeye.
Daisy,
Anafaa shikwa ule mwa Facebook huyu
situmi video yoyote.
Daisy, Daisy,
kumamake, mpandishe hapo juu kama najiaminia na mdomo wake mkubwa.
wacha nimpandishe.
Daisy, Daisy, pole, Daisy.
Wacha nimpandishe.
Kukanyanga mtu sio solution. Hiyo sio solution.
You don't have to bring her
Kabisa Gasheri,
The best thing you could have done ni hiyo wakati kufunga akaunti yake, lakini
up.
kabisa.
kumkanyanga, kumwambia sijui nini, huyo ni mwanamke haogopi.
Hata tukimkanyaga hatubadilishi anything.
Gasheri, me,
Huyo ni a shameless lady, haogopi. Hata ukimkanyanga hiyo unaongelesha nini hiyo jiwe.
there is 2K people listening.
No, the best thing,
There is 2K people listening. If you know you followed that lady right now, unfollow. She's not even worth any following. Watu wangu. She is not worth any following.
Exactly. Exactly, guys.
And anytime this lady goes up, I'm telling you, it is a high time as women, we need to protect each other.
Hachukui simu yangu saa hizi, maybe ametoka ameenda kanisa.
Can I say something, Miss Candy?
Let the accounts go down. This is nonsense.
Miss Candy, let me say something. Nijibu our conversation before. Mimi tumefungua live yetu, tulikuwa tunaongelea Captain Samir. Then tulikuwa tunataka tujue kwa sababu gani nini ilifanyika. Ya mimami akampigia. Sometimes it's good to listen. Usikie mtu penye story imetokea. Shouting and do other things is not good. So inabidi umuulize nini na nini. Na watu walikuwa wanataka kumuuliza maswali. So hakuna vile tungemtupa chini, maswali mngeuliza nani? Hamngeniuliza mimi. Tulimpea right ya kumuuliza. Then the following yenye imepata ni venye nimeona video, I had to kumteremusha because I don't allow those nonsense. Na mimi sipendi mtu mwenye ana disrespect mwanamke mwenzake, you understand? Lazima tumuulize maswali hizo, na umeona venye anaulizwa anajibu na hasira, like kila kitu yenye anafanya it's okay. So we don't need to bring her back because hata mfanye nini, ule bado ako kwa Captain Samir na hiyo kitu hata
Wajua nini Gigi? Wajua nini Gigi, tumeshikwa na masira. Tulikuwa hapa juu chini tunakwambia Gigi tu up, kwa sababu maswali zenye zilikuwa zinaulizwa ilikuwa si hizo.
Hatukuona Daisy, haikuonekana.
Sisi ilikuwa maswali tulikuwa tuka kumuuliza mbona alikubali mwanamke wa watu akanikwa uchi? Yeye ndo alifanya.
Na Daisy, si umesikia kijibu, amesema
Hiyo tulikuwa tunataka kumkanyagia hapo juu kama iko hapo.
Daisy, si umesikia
amejibu hapa jamani.
Nashangaa Isabella anaongea sijui kama mtu anampenda sijui nini.
kijibu?
Ilikuwa si hiyo, tunamwingilia juu amesupport uchi ya mwanamke mpaka anaonekana mpaka shimo yenye natoa mtoto. Umeona hiyo video wewe?
But Daisy, tumeonyesha mpaka shimo. How many people wamemfollow? 300 people wamemfollow right now.
Yeah.
Mwanamke wa yeye.
For what?
Kwani mdomo wa demo anateleza kanyaga familia yake wazazi wake wote.
Hata kama, let me ask women,
Hata ukimkanyaga Daisy
Pandisha yeye
hata kama ni
haichange
hapo juu kama
chai.
Haichange
Watu na mtoto
anajiaminia.
chochote.
Kama akaunti
jamani.
msichana na hata ametuonyesha.
haiendi tena tunafinya hiyo akaunti kumamake mara saba.
Yes.
Daisy, I think the best we can do as women is just pulling that account down.
Thank you.
Yes.
That is the best we can do.
Exactly.
Yesterday akina Yami wakilia waapiwe juu alikataa. Na ameeleza hapo mbona alikataa akina Yami wasipande juu.
But umesikia amesema alikataa kwa nini?
Unaelewa? Na aka enable hiyo uchi ya fellow woman kuwa hapo. The best we can do, hiyo account iende chini.
Thank you.
Kama tunataka kusimama na Nancy, but eti kusema tunamkanyaga, imagine it is not going to change anything.
Mtu mwenye amechanga pesa kwa Anabenta.
Hmm?
Hakuna mtu anaweza enda kuchangisha pesa kwa Anabenta.
Alafu umesikia jambo, umesikia vile amesema kama ni uchi, kila mtu ashaonekana uchi, ajali.
It is
So hata ukimpasha
exactly like she's so
But Isabel, you
umpashe, haichange
comfortable.
know, that is the problem.
anything.
Actually, niwaambie, the problem, ukisha kuwa naive and you're stupid and umeonyeshwa just few dollars, that lady is talking in a point of arrogancy.
But what, yes, imagine
And she's just looking for relevance because people have this mentality, when you become irrelevant in this TikTok or ukiongea nonsense, it is when you get followers, which is bullshit. It is a high time hizi upuzi sasa zisimame. No, whatever she's even doing, she's just trying to kuonyesha ile, acha niongee venye nataka kuongea, ndo watu wanifollow, oh mimi ni kichwa ngumu, oh nimezoea jela, nonsense.
Very true, Miss Candy. That's the case.
Sasa pelekwa hata Lang'ata one week tuone kama atalia, kama anajiamini sana. Let her even go stay there even for 3 days. Atajichukia, she will cry the hell out of her face. What is this?
hata ye mwenyewe zikubali kuonekana uchi wake, acha vile anafanya hivyo, hakuna mtu anaweza furahia.
Alafu the sad part, ati mimi nimezaa. Then you come and bring your kid. You know, people think generation, these
She's stupid.
Alafu anaonyeshana mtoto na anaongeza tabia mbovu.
generational curses zinakufuatanga baadaye. She will not see the repercussions right now, but kitakuja kumramba na she's passing nonsense to her kid.
Na utapata hao wenye wamemfollow Kandi, utapata hao wenye wamemfollow wataenda kumchangia huko kwa akaunti yake.
Kwani tulipeleka akili wapi? Na how do you feel? Imagine a normal woman atunafuata mwanamke kama huyu.
Si amesema
Ama
They will be following.
hata 500,000 ataenda kuchanga.
akifungua live Nyathi Adhiambo watajaa. Akifungua live sahii watu watajaa huko tena waende kutugeuka, si ndo wabaya.
Watajaa Miss Kandi, the only thing
Imagine us TikTokers were the enablers.
exactly. So the only thing
We're the enablers of this bad
Wajua nini
Hiyo ndo shida ya
behavior.
Isabella?
TikTok.
Isabella, wajua nini?
Sisi ndo tuko na shida.
Isabella, wajua nini? Hii uchi ingekuwa imeanikwa kitambo. Huyu demu wa Facebook alikuwa anakuja anasema, wa TikTok alikuwa kuja anasema niko na chai, niko na chai kubwa na waekea. Ilikuwa imeanikwa, ilikuwa ingeanikwa kitambo. Sasa hii juzi ndo baadaye sasa ndo sasa akafunguka akasema.
Around 500 alichangiwa ikafika 68,000, of which 25,000 ilienda kwa huyo msichana and the rest of the money 48,000 ilienda kwa Hannah Benta.
Ikasemekana wataenda kumrendia house ingine, ataenda wamnunulie kitanda ya double decker, wataenda wamnunulie cupboard na ni kila kitu wamletee leo. Sasa tunangoja tuone kama hizo vitu zinanunuliwa ama hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Nabenta. Imagine I was there in that life. I almost. Hata nilikuwa nafikiria hey, Anabenta ameokoka, wacha ni mjoin.
Gasheri,
Acha kufanya hii ujinga tena.
hakuna. Gasheri, ile ilikuwa reversed psychology. If you're very keen, it was reversed psychology.
Exactly. Sasa venye mmesema hivyo ndio nimegundua he, kumbe
Gigi, nilikuwa nataka kuambia mimi nilikuwa nakushare so that ujue mtu mwenye ulikuwa uko naye kwa platform. Nilirekodi ile time na I never shared. So side yako usishare because they might wanaweza tumia against us kwa sababu umeiona, unaona.
Mimi.
Let's just be wise. Yeah. Mtu asikwambie, niko na DM mingi sana wanasema ni send nitumie nitumie.
Hata mimi kuna nyamaza kuniambia share na mimi, share na mimi, ninaanzaje?
So yeah, don't. Yeah, let's just be wise. Well, isikatana against us. Yeah.
Hata it is not nice, Dule. Imagine ati tuna watu wanashare mwili uchi zake. Actually,
Mwili ya
I
you're very right.
mwanamke.
cannot, of course.
There's nothing even to yeah, exactly. There's nothing even to share.
But Miss Candy pia ni lesson kwa wasichana wako hapa kwa live ya Gigi, waache kushinda wamepewa na mwili yao juu ya do.
Cindy Jeff.
Unaona hata ikicirculate hivi kuna bado
Isabel, poverty is the problem here.
ni poverty.
tena msichana ataitishwa tu, ataitishwa tu nudes zake, atatumana juu ya $100.
Mimi namwelewa ni poverty, lakini sasa
Atulan hata si madem bado atulan, mtu hataki kufanya nini
This is Isabella.
Si huyu alikuwa bibi yake Isabella.
kazi.
Hapana, alikuwa bibi yake Isabella, alikuwa shamfanyia sijui ndo rurashoma ndo nini, alikuwa bibi yake.
Hadi amepay dowry. This was the wife.
But kulingana vile huyu demu wa TikTok anaongea, mi naongea kulingana na vile yeye anaongea.
Ni mwatito anataka femu ya kumamake.
Wasichana walan kutoka hapa, mi naongea in general.
Taka femu ingine hapo hakuna. Mwanamke anaongea iko kambi amemeza mbirimbi kwa mdomo.
Wasichana walan from here.
Ah,
Gigi, achana na yeye Daisy.
anaongea iko kambi anatoa mshuto.
Hello.
Yes, Lydia.
Jamani, I'm just here for Ira. You guys, that lady is my friend. She cries almost daily. Huyo dem aache kumtroll.
Ah.
Huyo dem aache kumtext. Huyo dem aache kumtukana, ampe peace. Wasichana wote kosea in
Anatukana nani?
Dem yupi?
life. Huyo dem wa TikTok.
Anatukana nani Lydia?
Ira alikuwa kwa dem wa TikTok.
Anatukana nani?
oh,
Then after Ira alitoka huko,
Na nyamaza kidogo, pole pole. Anatukana nani?
Ira alikuwa kwa dem wa TikTok, okay?
Ehe. Yeah.
When Ira ametoka kwa dem wa TikTok, she got some other place to go. The lady is still texting Ira and calling a friend of ours to tell her that I'm not lying.
You are lying. You are lying because Demu wa TikTok hajaongea na Ira since atoke kwake.
Mami, mami we.
Amemtext. We even have the screenshot.
Hajamtext.
Ira can share that.
Alimtext nini Linda?
Wacha kutetea demu wa TikTok Yumi, acha kutetea demu wa TikTok pia wewe tutakuingiza hapo ndani,
Ira ni nani? Ira ni nani?
Haya, mniingize na sijali kwa sababu huyo Ira venye alitoka,
hatuogopi. Acha kutetea huyo mwanamke.
Daisy.
kwa demu wa TikTok alikuja kuishi kwangu.
Lakini Daisy we pia tuliaga usikize we Daisy.
Alikuja kuishi kwangu.
Daisy, Daisy, Daisy.
Huyo demu wa TikTok venye alitoka, huyo Ira venye alitoka kwa demu wa TikTok alikuja kuishi kwangu. So I know what you're talking about.
Yeah, but alimtext. Mi sikujua kama she was at your place, but Ira is my friend.
Yeah, now you know.
Alimtext akimwambia you've been talking about my sijui my husband that he is broke or something. Nikaambia Ira, don't reply.
Yeah, sasa
Where is I?
Then
umekuja, kwani huyo Ira hawezi kuja hapa? Kwa nini huyo Ira asikuja hapa?
Where is I?
Si wacha Ira muite, muite.
Ira anaweza kuja, yes, but she's going through a lot. Watu wache kumtroll. We all make mistakes jamani.
Na wewe unatuambia
Ametroliwa umesikia?
Sasa wewe unakuja
Ah, sasa wewe unasema nini?
Sasa umekuja kuleta hiyo live, umekuja kuleta mambo ya Ira.
na topic ingine tofauti.
Ira hajatajwa hapa. Ni juu tu umepata demu wa TikTok akiwa na story nyingine. Hatujataja Ira hapa, hatujamtaja.
Sijasema mmetaja Ira.
Sasa unakuja kuaddress demu wa TikTok ako na akaunti yake huko, enda
Sasa shida iko.
Wale watu walikuwa
ukamwaddress huko.
Story with Ira.
marafiki, hata stori zao sisi haituhusu.
Lydia, what is it with Ira?
Si walimwingilia Sabrina.
Hiyo ituhusu, tunaongea mambo ya Captain Samir, we kwenda huko.
Sasa hiyo stori zao sisi pia haituhusu pia. Kama walicheza chini ya maji wakaibiana mabwana, hiyo ni yao.
Angalia Lydia,
Hiyo ni yao.
Anyways, okay, let me just drop.
Usituletee.
Kuma.
Lydia, you are addressing the wrong people.
Ira yuko wapi? Yuko wapi?
Yes, unakuja kuadresiana kwa live ya Gigi nini? Si ungoje demu wa TikTok huko kwa live yake.
She's addressing the wrong people because even comment section walishinda Ira Ira Ira, but demu wa TikTok hajaongelelea Ira.
Ukweli kabisa.
Demu wa TikTok
Hata what is her story in this story na Samir?
Na pia ya Mimami akipigia demu wa TikTok kukuja ni story ya Nancy tulikuwa tumesema hapa juu, si Ira.
Sio Ira.
So that was a wrong platform.
Na mimi niongee.
Yeah, ongea.
Hello, Gigi. Hello.
Naam.
Sasa
Poa, mambo.
okay, sisi tuko na issues, tungependa tu kusaidiwa. Kuna mtoto wetu alikidnapiwa.
Ah, surely Dorcas.
Okay, walikidnapiwa, ngoja haya, ngoja ni ya kukidnapiwa, acha tusikie ehe.
Acha tu oye niwaambie, acha niwaambie tu and then mnaweza ni drop. Kuna mtoto wetu alikidnapiwa na ako 11 years na ni kasichana kalikuwa kanatokea shule but kakakidnapiwa.
Yeah, but eh, eh, eh.
So tumekuwa na kesi tuliripoti na tukapata mtu mwenye
Fungua kwanza kamera cause huwezi kutuambia vitu kama hiyo na una kamera. Please.
Acha nifungue kamera, let me open.
Yeah. Ehe. Guys, ngojeni kusikia mtoto amekidnapiwa. Hakuna mchango, si tunamsaidia.
No, hatutaki hata mchango, hatutaki mchango.
Yes.
No, hatutaki mchango.
Thank you. Mhm.
Yani niko hapa. Hatutaki mchango. We don't need mchango.
Haya, ongea.
Okay.
Mhm.
So kuna mtoto wetu alikidnapiwa, ako 11 years na ni kasichana. So tumekuwa hii kesi imekuwa tulipata suspect and suspect tulipata viatu huko kwake, tukapata viatu za mtoto wetu ziko huko na akashikwa, but venye alishikwa kupelekwa kwa nini, kwa koti, huyu polisi mwenye alikuwa na anamnini anamtetea akasema she's innocent na akareleasiwa with 50K, and yet sisi tulipata viatu huko, tuko na evidence, viatu za mtoto wetu tulipata huko. So sisi tumeachwa stranded bila mtoto bila nini, na suspect alishatolewa na 50K. So usaidizi wetu ni yenye nilikuwa naomba like kama watu wanaweza tuungana and then mtusaidie tu tupate justice ya mtoto wetu.
Au like waungane aje, not in money, wakuje waende kwa polisi.
Ya hata unaona tukiposti kitu like watu wakisema justice for Wambui, the girl anaitwa Bridget Wambui, tuseme justice for Wambui, justice for Wambui, cause tumejaribu kuripot, tumejaribu like tumeenda kwa koti, unaona sasa mstakiwa ashaachiliwa.
Yeah.
Gigi, can I ask her a question?
So
Ngoja Miss Kandi kwanza amalize, alafu utauliza. Ehe. Mhm.
mstakiwa ashaachiliwa, so sisi tuko zile, tuko tu hivyo tu, tuko stranded, hatuna mtoto na tuko na hadi evidence ya huyu mwenye alichukua mtoto.
Mhm. Kioi anaweza kakusaidia hii kazi. Peter Kioi atakusaidia hii. Uko na picha ya mtoto?
Tuko na everything.
Uliripoti wapi?
Okay, nikutumie?
Yeah.
We, mi niko Uganda. Ngoja. Peter Kioi ndiye ataezana na hii kesi. By the way guys, wacheni niwaambie tusichukulie kama ni ujinga.
Ni joke.
Hawataki pesa.
Tafuta Kioi tafadhali, tafuta Kioi.
Watafuta Kioi kwa sababu pia unajua maneno ya mtoto.
That's why I wanted to ask her Gigi kama like wali report and like unajua akisema walikuwa na evidence, I hope it hasn't been tampered with, like maybe ni hao waliona, but you see sasa zikitolewa hizo viatu, by the time cops wako hapo, then again that's another story.
Yeah.
What evidence itakuwa like their word against him, like haitaonekana.
Unaona watu wanasema ati we saw the case on TV. So it's serious.
Kai.
Yeah, then it will kama iko kwa TV they'll take it serious.
Ulipeleka mpaka kwa TV. Ongea kama mama, ongea, kuwa strong uongee. Wacha nikuweke kwa songa songa nyuma ndio tukuone vizuri.
Okay, na mimi hapa.
Mtoto alikuwa wako.
Ni wa my cousin. My cousin but hayuko Kenya. Cousin yangu ako Gulf. So mtoto ni shosho yake alikuwa anaishi na yeye.
Kai.
My aunt sasa.
Ehe.
Sasa mjapata mtoto hadi sahi.
Tangu apotee,
Hatujapata but unaona tulipata viatu.
how long now? It's been how long?
Tulipata viatu. Tulipata viatu kwa huyu mama
Mhm.
na venye
Sasa ni siku
Oh, sasa ni mama
tulipata
ya ngapi tangu apotee Dorcas?
ndio suspect.
ya
Mama ndio suspect.
Sasa ni siku ya ngapi tangu apotee?
Ako saizi anaenda 3 week.
Hey, Jesus.
Mayo.
Ni wiki ya 4 sasa, tukitoka hii Sunday tunaelekea ya 4 week. Hiyo ni mwezi.
Na wako related na mtoi
Mtoto mimi ni anti yake. Mimi ni anti yake.
huyo mwingine mwenye amemkidnap, hawako related, si side ya baba.
No, no. Hapana.
We.
Kuwa strong ujiseme hivi vitu iko serious.
Sasa okay, huyu mwenye alikidnap mtoto ndio sisi hata tumjue ni yeye alikidnap mtoto. Alikuwa amepost, sijui kama mtu anaweza eka hapa nyuma nini, naweza waonyesha venye alikuwa amepost kwa FB.
Kwa tuoneshe, si tunaweza tuoneshe.
Okay, mtu anaekanga aje hiyo ukiwa umehostiwa hiyo green?
Guys, it's not all about money. It's not all about money, but we can do justice. Kama alishikwa
Mimi hata sisemi pesa, mtu asinichangie, we don't need money. Sisi unajua pesa hata haziwezi toshana na mtoto surely. Huyu ni mtoto na kitu yenye tunataka at least tupate mtoto before hata tupate mtoto ameuawa.
kweli. Baby girl, let me just I'm bringing you up, my love, right now.
Watu wakishikana tutapata justice ya mtoto.
Ukweli, very true.
Na Dorcas, mtu anasema hapa eti Kioi alikataa hiyo kesi juu OB number ni different kwa majina. What can you say about that?
No, tuko na OB. Hata Gigi, I have your number. Acha nikutumie hizo vitu zote kwa nini.
Hey, mi sijui kusoma. Tumia mwenye anajua hapa. Cindy Jeff, tuma request. Guys, msimjaji. Unajua, wacha niwaambie comment section sometimes wanakuanga wabaya, wanasudianga. Ukipata mambo ya kina na Bente yenye inaendelea watu wanajaa. Ikifika kusaidiana maisha tu mnaenda.
Alafu Dorcas, mko wapi? Hii kesi iko wapi?
Kesi iko Juja, Juja Police Station. Mtoto alikuwa wa Juja.
So mnaishi Juja.
Yeah.
Habari zenyu?
Salama Cindy.
Kama mambo.
Poa sana. Hii kesi Peter Kioi alikuwa amepewa and then posta walikuwa wameweka majina tofauti. Peter Kioi akafuatilia kwenda polisi, OB nasoma majina tofauti na majina zenye walikuwa wamepatia Peter Kioi. So mkitafuta Peter Kioi atawaambia stori ya huyu Peter Kioi alinawa mikono akakataa hii kesi. Kozi majina zenye walipelekea Peter Kioi ni tofauti, kwenda kwa OB ni majina tofauti, so lazima mfuatilie kitu pia poa.
Dorcas, unasemaje hiyo kitu Cindy Jeff anasema?
Mimi hata sijui. Mimi Kioi hata ni friend yangu na Kioi hata mnaweza muita hapa, but Kioi hata tulikuwa tumeongea naye na akaniambia atakuja the time tulikuwa tunaenda kwa shushu, but hakumake, alikuwa press. So sijui mwenye alimtumia ati hizo ati different names. Kioi anaweza kuja hapa, mnaweza muita akuje aseme.
So my question is, Dorcas,
Oh, ya Kioi ni mtoto alikuwa shule. Ya Kioi ni mtoto alitoka shule aka nini akashikwa na nini watchman. Ita Kioi atawaambia.
Hiyo si yangu.
Sasa tulisikia kwa nani kwa ufa pia.
so ya Kioi ni different.
Hiyo si yangu. Hiyo si yangu.
Mnaona Cindy Jeff ni tofauti.
Maybe it's a different case.
Hiyo si wangu.
But pia someni comment section, but mimi okay, acha Peter kuja aseme cause it's almost the same case.
Peter anaweza Gigi, mnaweza ita Peter hapa.
Okay, but she can explain.
Wacha nimpigie simu.
Herself. She can explain
Nimpigie.
Pigia Peter hapa.
herself.
Acha nimuite.
Yeah, wacha Peter akuje.
Yeah.
Okay, sawa. So, we peke yako ndio unafuatilia ama familia yenu yote mnafuatilia?
Tunafuatilia hadi shosho ya mtoto, hata mama ya mtoto pia, but mama ya mtoto guys, mkumbuke hayuko Kenya.
Mbona unaongea ni kama si wenyu, shosho ya mtoto, mama ya mtoto?
Eh?
Ala. Mbona unaongea ni kama si wenyu, shosho ya mtoto?
Ati
Tuseme shosho yetu na kazini yako.
yule si shosho yangu, ni anti yangu, sister yake mama yangu. So siwezi muita shosho.
Okay, tuseme hata anti yangu. Juu ukisema shosho ni
Okay, unajua nasema ni shosho ya mtoto cause ni yeye alikuwa anaishi na mtoto, ndio nasema shosho, but si shosho yangu.
okay. Okay.
Na acha nikuulize Dorcas. Tunapatanga kuna scenarios unapata baba mtoto akishagundua mama mtoto ameenda kufanya kazi mbali, anaweza conspire na mtu mwenye ako karibu na penye mtoto ako, alafu watumie mtu.
Hata Kiswahili anaweza fuatilia hii mambo.
Mmefanya fununu uchunguzi juu chini, mkaona si babake anaweza kuwa, because we know there are parents out here, when things fall apart, they'd want to be with their children, but because maybe mama zao hawataki, wanaweza ile kuiba mtoto.
Okay, babake.
These things happen. There are men out here who want to be with their kids when the mothers leave for greener pastures. But mama mtoto hataki because hako sure kama mtoto atakuwa in good hands of the dad. Ako sure kama mtoto atatreatiwa poa, lakini ukiacha mtoto kwenu uko sure hawezi teswa na the guardian unamwacha nayo. Mmefanya hako kwa uchunguzi juu chini, mmeona maybe baba mtoto does not have a hand in this. Unajua mbona nakuuliza hivyo? If we are going to the fourth week, mtoto alipotea, kesi iko nje na huyu mama alishaachwa, then you have to be very keen unless the dad died. But there is a possibility maybe 2 out of 10 that ni baba mtoto ako na mtoto. Mmefanyako uchunguzi juu chini kuhusu baba mtoto penye yako?
Na, okay, baba ya mtoto hata tulikuwa tumemuita. Kuna time hata nimeingia live na nikaonyesha hata akahojiwa na watu, but baba ya mtoto yeye alisema ati yeye hana mtoto. And then hii siku ingine, the following day, tukasema tunaenda kutafuta mtoto, tukamuita, alikataa. Alisema kwanza yeye mwenyewe alisema
Peter anakuja. Peter anakuja.
yeah, alikuja kwa anti yangu hiyo siku tukimuita, akakuja, but tukimuuliza maswali alikuwa yani anatujibu vibaya vibaya.
Sasa baba mtoto ndiye ako na mtoto.
Tukamwambia
I think so.
Baba mtoto ndiye ako na mtoto.
Because mbona alikataa kukuja kusaidia search na akaanza kuongea vibaya?
Tulisema hivyo kule kwa polisi, wakatuambia ati hatuwezi kuwa tukisema yeye ndio ako na mtoto na hatuna evidence, 'cause ukumbuke kuna mwenye tulipata viatu kwake. Huyu mwenye saa tulipata viatu kwake, wale walisema yeye ndio tuko supposed kufollow up, but huyu mwenye ako na viatu, mkumbuke na yeye alililiziwa. So sisi tuko hapa kwa maji tu, sisi tuko like
Sasa acha nikuambie miss, go ahead mama.
Nya, can I tell you something, Nya? Unajua once hata mtu akishikwa akikuwa suspect, of course utareleasiwa na cash bail, uchunguzi kwanza ifanywe, kasali utahukumiwa. Like haizi kaa ndani by the Dorcas, you are not guilty until you're proven guilty. So maybe hata 50,000 mnasema alitoa, probably hiyo ilikuwa cash bail. Now me what I'm wondering is why the whole thing is just quiet. Mnaweza kuwa ndio mliona viatu kwa huyo mama, ni kama tu venye Nya anasema maybe it was a conspiracy, huyu mama ng'ang'ane juu anawajua anaweza karibia mtoto achukue mtoto apeleke baba yake, because police just can't also just sit ati tu wamenyamaza ati mtoto alipotea and you guys are doing a follow up na tule akaachiliwa hivyo. Kuna kitu, there is a gap somewhere, and maybe mkichunguza vizuri mali huyu baba mtoto anakaa, I don't know kama mmeenda huko, kama mnajua mali anakaa ama relatives wake ama nyumbani kwao. Mkianzia hapo muone kama mtoto hayuko hapo, then mnaweza endelea na kesi because something is not adding up.
Unaona nani, Miss Kadi? Okay, hapa ndio huyu mama ndio tuseme ati yeye ndio ako na mtoto, alikuwa amepost kwa FB ati kuna mtoto amepotea. Yes, anaweka picha ya huyu mtoto with opposite. Kwanza alikuwa hizi nguo amempenduanisha zikiwa upside down, alafu amemwandika majina yenye si yake, but mtoto ni wetu. Mtoto tunaona kweli ni wetu, but nguo amependuanishwa and then viatu amevalishwa viatu si zake. Then huyu mwenye amepost FB, huyu mama akamweka ati mtoto mamake mama ya mtoto alikufa, na hata ameandika majina si hizo, ameweka hata mtoto ati hana watu, unaona, ameweka ati watoto wao watu wote walikufa. So hivi ndivyo sisi tulikuwa tuna
Gigi, mutafute Peter Kioi akuja hapa.
Juu kama ni hivyo Dorcas, paka ile iko Facebook,
Kuja.
Tafuta Peter Kioi akuje.
don't you think it was a strong case?
Simite.
Hata askari wangemwambia huyu mtoto uleka Facebook, abu mlete mproduce. Don't you think even the cops could have asked that? Kusema tu kweli.
Huyu mtoto ako na babake. This thing is very, huyu mtoto ako na babake.
Yes.
Let me tell you something, huh?
The mother of this child and the father of this child, labda ni ile kuseparate, like things do happen. Unaelewa? Kitu mngefanya, already mmeona vile babake ana respond when he was called mtoto wake amepotea. You can tell already vile alirespond na nyinyi. The best thing mngefanya, turudishe kiburi chini kama wanawake, mwende kwa familia ya huyu jamaa. Sit down as a family. If it is a matter of co-parenting and all that, muweke vitu wazi so that mtoto haumii, because in this case ni mtoto ndiye anaumia,
Nya, one minute.
si sisi watu wakubwa.
Watu wanasema tusome comments. Dorcas, 2021 you had the same story. Is it true?
Hii 2020, okay.
2021.
Nani, acha nikuambie 2021 that was not huyu nimesema, sijui kama umeelewa.
Ah, haina shida. Ulikuwa tena na story ingine ya mtoto 2021?
Cindy J, hebu jaribu kupigia Kioi juu tumeongea na yeye a few minutes but ni kama ako busy.
Napigia Peter Kioi simu saa hii.
Hebu call Kioi.
Hebu mpigie.
Ndio namcall.
No problem. But meanwhile, in 2021, did you have any similar story as this?
Okay, hiyo hata 2021 it was not the watoto au walikuwa watoto wangu and there were two. Na hii hata haikutake one day. Haikutake one day. Msikize, mtoto alikuwa watoto wangu walikuwa wanatokea shule, hawakupanda gari, walitembea miguu. Unaona? Na shule iko very far. Na hiyo hata ilikuwa imepostiwa the story, hata ilikuja na Karangu wa Muraya, ilikuwa imepostiwa kwa FB.
So uliwapata.
Unaona? Watoto walitokea shule.
Na hii ya sahi iko na OB.
We have OB, we have everything.
Na mahali mtoto anakaa kwa shosho.
Angalia comment section, wanasema wewe ni mkora na the same story. Jibu yes or no.
Nataka niulize swali, inakuwaje watoto wako uko na kesi ya 2021?
Sasa niko na the same story. Sasa niko na the same, naweza kuja hapa nianze kusema na vitu si za ukweli.
Dorcas,
Unajua watu, that was 2021.
Dorcas, Dorcas, nakuulizaje?
2021 mtoto mgani wako alipotea?
Ati Gigi unasema?
2021 ulikuwa umepoteza mtoto,
Yeah?
Amesema ni watoi wake wakitoka shule.
Wawili.
uliwapata?
Yeah, wata ilikuwa one day na ilikuwa imepostiwa na Karangu wa Muraya. Unajua comment section watu wanakuanga saa 2021 nakuja na the same story kiaje?
Aya, Dorcas, achana na comment. Mahali mtoto wa kazini yako anaishi kwa shosho, anaishi poa.
Achana na comment.
Yeah?
Mahali mtoto wa kazini yako anaishi vizuri kwa
Eaten lunch. You've eaten lunch?
Yeah.
shosho.
Yeah.
Kazini yako akitoka Kenya akienda Gulf, walikuwa vizuri na baba ya mtoto,
Walikuanga huyu baba walikuwa wameachana.
Mi amsikiangi njaa. Mtafukuza kila mtu aenda kule lunch
Huyu mama, hebu
walikuwa
nimwambia
sikizeni.
wameachana, walikuwa wameachana na babake kidogo tu, usitueleze ndo tujue vile tunasaidia, tusipige story mob.
Sikizeni. Yeah.
So mdema akienda Gulf alikuwa amekosana na baba ya mtoi na mtoi ameachiwa shosho, hata si wewe, ni shosho ya mtoto ndiye anakaa na yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua most cases zinakuwaga mimi nimeachia mtu, mimi nikitoka hapa niachane na baba ya watoto wangu, niachie shosho yangu mtoto. Kuna vile hiyo part ingine itafeel ai, hapana, mbona mtoto anakaa na shosho? Kuna kuwaga na hizo issue kama mjaagree kucooperate poa, inaweza kuwa hiyo ndio issue.
Aisabel,
But hata nani Kerubo.
Yes,
atupatie akaunti ya mama ya mtoto, alete shosho ya mtoto hapa with good evidence.
yes.
Kioi yako vizuri au dem.
Ya tupe akaunti ya mama ya
I don't know mbona Kioi
Unajua
Nani?
mtoto.
Yeah?
leta akaunti ya mama mtoto.
lazima tuangalie kama wako wanasikizana, so huyo baba mtoto akafeel like mi siwezi kuwa niko huku.
Kerubo.
Yes.
Nani Kerubo, sikiza. Huyu mtoto unajua kuna ile kitu unapatanga mimba ukiwa shule. Msichana akapata mtoto na akamwacha kwa shosho. So huyu mtoto alikuwa anaishi na shosho kutoka kitambo 5 good years, na wakarudiana after 5 good years. 2 years wakakaa na yeye na baba ya mtoto, wakarudi. Venye wamerudiana wakaanza kukaa pamoja. So ilikuwa like walikuwa na dramas, kuchapana. Baba ni toxic, alikuwa wanachapana sana.
Usiai
But
Walikuwa
defend wenye wamelaliana.
usiseme baba ni toxic na hujui.
Don't ever get between two people who have sired a child.
Usiwahi sema mtu ni mtoxic na hujui, Dorcas.
Usiai ingiliana kati yao.
Ongea tu but usi take sides because haujui story yao, uishi na wao.
Hata mimi saa hii naweza sema baby daddy wangu ni mtoxic kama bwanangu, na mtaniamini juu hamjasikia story yake. Hapa tunaongelea mtoi, so tuseme eti huyu alikuwa toxic ama huyu alikuwa mbaya. Shida yetu hapa ni mtoi, tujue mali yuko, si ndio? So umesema walirudiana wakakosana, hiyo ni enough evidence kukuambiaje hata maybe baba ya huo mtoto sijasema eti ako na yeye, maybe baba ya huo mtoto ndiye ako na mtoi tu, so anaweza kuwa yes, huo mama alipost haina shida, but pia nyi mnafaa kuangalia kwa kina huu baba mtoto yuko ama hayuko.
Yeah.
Huh?
And also Isabel,
Kupigana ni kawaida, yes.
I'm thinking Dorcas, mama mtoto si yuko uhai, si ndio?
Yeah. Yeah.
Can she also be the one to ask for help? It will be very important pia akijileta mbele ya watu. My thinking.
Ataku nani?
Ni kweli miskani, lakini kama ako Gulf ataweza aje?
But watu Gulf wanaingianga hii TikTok.
Unajua
Wamesema sponsors wa watu hapa ni watu wa Gulf pia. How many people wa Gulf wanashindanga TikTok?
saizi ona nani Miss Kadi saizi ako busy, but akikuwa hayuko busy atakuja.
Juu Dorcas,
That is different.
Sasa tupe jina ya huyu
kusema ukweli,
Hata still yeah.
mama mtoto.
Dorcas, tukianza kuongea alafu usikie hata ukienda kesi hata kotini usikie hata hao makara wenyewe wakisikia ukisemaje eti huyu mtu alikuwa mtoxic, hawa walikuwa wanapigana. Polisi hata isolvigi kesi za familia amtasolviwa hapo, mnaambiwa gendeni maybe kama ni mtoi kwa children's officer and all that. Huwezi kuwa unasema kesi ya mtoi alafu uongeze eti walikuwa wanapigana ama mmoja ni mtoxic, wanaona hizo ni kesi mbaya sana. So kama ni mtoi tuongelee mtoi, tusiseme fulani alikuwa hivi na hivi, juu hapa jani ni nyinyi mpate mtoi wenyu, na pia muangalie mbona basi mtoi amechukuliwa. Maybe baba mtoto ameona mtoi hayuko safe. At the end of the day, hata kama anapiga tena
Toxic anakuwa baba ya mtoto.
And I think even to be fair, Dorcas, we can wait.
huwezi sema ati mtu ni mtoxic. Yes.
And think also to be fair, we can wait. Ndo tusikuwe tuna maneno nyingi and people judging you or misjudging you. You look for the mother. I'm sure Gigi will be able to give you platform any day, anytime ukimwona online. You look for the mother. Once you're ready, let Gigi know. Utapatiwa platform and again you will present yourself. Instead, ukikuja peke yako, wazazi are not in question, the parents and the shosho is not there.
Haina shida.
Comment section wengine wanasema mtoto alikimbia juu shosho alikuwa anampiga sana. Not to avoid all this, it is only the
Mchapa.
Okay, kwa nani Miss Kadi,
mother who can
Kama Kiki ako hapa, wacha nishuka pande.
hii siku yenye tulienda kwa shosho venye aliongea alisema, aliexplain akasema kuna time ameambia for sure, kusema ukweli sisi wote ni wazazi na sidhani kuna mtu achapangi mtoto wake. Akasema alikuwa ameambia mtoto atamchapa juu afanyi homework. So mtoto hiyo siku yenye alimwambianga atamchapa, twende tusiutoke nje na hiyo siku alimwambianga atamchapa mtoto alikuwa amepotea. Kuna siku alikuwa amepotea juu ameambiwa na shosho atachapo juu amalize afanyi homework. So kwenda alijipeleka police station yeye mwenyewe mtoto venye ameambiwa na shosho atachapo. Hiyo shosho hata ali explain, ndio maana watu wanasema hivyo. Then hii ingine yenye amepotea ndio sisi hata tujui venye alipotea.
Is Peter here? Peter amekuja.
Kei ako hapa, wacha nishuka pande.
Aya.
Angalia Dorcas, acha nikuambie kwa hii
Sijamuona Peter yuko kwa guest.
Haya, wacha simuoni kwa guest.
1000 viewers nataka utupee account ya mama mtoto. I'm sure ako TikTok.
Guest yake please.
I'm sure ako TikTok. Tusaidie because it's like it's you who is championing huyu
Okay, anajiita Her Excellent. Her Excellent.
her excellent.
Hebu search Her Excellent. Hata naweza pe Gigi nikutumie namba unaweza mcall. Niko na simu moja tungemcall. Hebu kuja na yeye ije kwanza niulize.
No, tunaweza taka kuja live. Unajua call anybody can pretend. Hata mimi mtu anaweza shika simu na asema anaitwa Miss Candy
It's okay, it's okay.
Exactly.
na si Miss Candy.
Aya, search account ni sawa, haina shida.
Na huyu mama mtoto amepotea, we are going to the fourth week. Yeye anasema nini? Wewe mtoto si wako. I know you have a motherly instinct just the same way I do.
Ndio hiyo yuko kwa nini kwa guest.
Mtoto si wako. Mama mtoto huyu, mama mtoto amechampion hii maneno from the other end aje?
Amekuwa tu pia yeye akiparticipate. Tumekuwa tu pia tukitafuta. Unajua sasa yeye ako Gulf, sisi ndio tuko kwa grad kwenda kutafuta.
Unaona?
Nakwambia hata mtu akiwa Amerika na mtoto wake amekuwa kidnapped, ile uchungu ya uzazi bado still tu.
Of course ana participate. Unajua sasa mimi nimekuja nimeexpress kama like see, search hiyo account yake pia yeye atakuja tu hapa. Nimekuja nimeongea ndio tuone venye tu tutasaidia, tutamsaidia pia sisi.
Watu wanauliza ako Gulf wapi?
Hmm?
Ako Gulf wapi? Watu ndio wanaulizia.
Ako Saudi.
Wenye mnasema alete namba yake, namba yake mfanyie nini?
Ingekuwa poa kama shosho, wewe na shosho na huyo mama mtoto mko wote live, tusikie hii kitu vile ilianza ikaenda, it would be better.
Especially
Nini, angalieni hiyo akaunti yake atakuja.
Yami mami.
Oh, and then kuna watu walikuwa anasema ati Shosho hataki kuongea. Shosho alikuwa ametoka surgery, hata niliwaonyesha alikuwa ako na throat problem, ametoka surgery, tunazunguka na yeye na hata kidoda haijapona, kidoda yake bado haijapona, ndio maana hata kuongea inakuwa shida.
Itabidi umekuja basi, kama shosho ni mgonjwa, itabidi umetafuta mama mtoto mkuje online. Hii platform tunakaanga hapa kila siku.
Ni sawa, naweza nini, naweza
So that we hear from both sides.
yeah?
So that we hear from both sides, but kuna possibility, highest possibility baba mtoto ndiye ako na mtoto.
Acha nijaribu kushare kwake.
Kuna highest possibility. Si eti mtoto amekufa ama nini.
Acha nimeshare
Huyo mtoto kuna possibility.
Wambako mtu yeye alijipeleka police station. Hiyo ni serious.
Alafu let me tell you something.
Yeah.
Mtoto 11 years kuamua kujipeleka, maybe si tu Dorcas.
huyu nani Gigi nani, hebu kidogo tu.
Kiza
Kuna huyu dokta Akob alienda hadi huko nyumbani kwa anti, alikuwa ameenda, mnaweza muita huyu Dr. Akob, amesikia both side. Huyu dokta sijui anajiita Dr. Hu, alikuwa ameenda hata kwa shushu.
Kora nauliza hapo mme.
Knowing your rights. Thank you for standing up for yourself again. We can help victims when victims consent. Like we need our rights to be protected. We always say when victims come out and agree this is wrong, we're going to take this step. And this is the time for the universe to pay back Samir. He really showed us what he wanted to show us, and we want the American government to give him what he's been showing, to put him in a place such little boys with such minds get in America.
Nimesikiza na 5 minutes.
We do not joke. Mitotos and I will always take charge. We will call out what is wrong, and we are going to be on business. We are executing, not by a word of lip, but by actions, actions. And we all remember American Constitution, it's mandated to protect. We should understand America as a country has treaties with Kenya. They know how to execute all the communication policies that are violated. As any other victim has passed through this, I'm calling upon any other person who is a victim of Samir Osoro's character to come out. We will take charge. We will make sure you get justice. We will facilitate everything. I am happy today. I am pleased today. I'm going to sleep tonight knowing I'm a mother. I'm a person who is an advocate. I'm a person that doesn't just start up on a something. I do it until the end. And this is the person that is going to serve as a lesson. This is not meant to divide Kenyans into tribal issues. We are standing as citizens. We are standing up as permanent residents who knows that a violation is a violation. You get what you saw. You worked out with us.
That's it. Makofi. No, take over 1 minute ni nipe mtoto ni chai 1 minute. Like nipe 10.
Aya, ulikuwa unatuwekea ya Big Daddy iko wapi? Ni play. Niambie iko wapi before umute basi. Ameshaenda msichana.
Iko Udaku Trends. Iko Udaku Trends.
Udaku train.
Acha ni play ya Big Daddy.
Yeah.
Amesema lazima mpige pia kichwa kwa ukuta at the same time. Aya.
Yaani lazima mtakasirika sasa hivi.
Ziko mbili, which one? Zote mbili?
Anza na ile ya kitambo ndio ukuje ucheze hiyo ya saa hii na Steve Nice. Unaona pia ameongelea tena, but anza hiyo ya kitambo.
Ngoja, okay, naiona hapa chini. I hope ni
Society and community. Some of us tumekuwa na so close, similar to the situations. But guys, it has reached an extent that everybody need to stand. Kila mtu mwenye akona platform need to call this shit out. Unaona? Kama kuna mtu aliona kenye ilifanyikia huyo Nancy jana, guys, that was uncalled for. Huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni dem ako na ma
what? Oh my God. Ala, huyu ni Big Daddy anaongea. Okay, na Big Daddy sina amekuwa anatembeza kuma za watu. Wow, finally amemachua after alijigonga hiyo kichwa. Ama Kara, how are you baby girl?
Yeah, she has friends online. She has family that are watching, extended family, whatever the case family is. Even the women that are with him need to tell him, wamchukue simu, mtu kama anabenta need to call him na mwambie what you're doing is wrong. Unaona?
Ama mnaweza kuta Big Daddy vile aliangukaga akajigonga kichwa, maybe ali lose memory. Yeah.
But tumefika point yenye even people that claim to love you and supporting you throughout the time, they cannot call you out na wakwambie uko wrong. Mimi guys, I'm sorry to say this. I know she don't wanna hear, but kama kuna mtu alikuwa anani call out most of the time ni Okaro. Okaro angeniona kama niko live, something wrong is happening, angeniambia, "Biggie, this is not right." Unajua, I'll get mad at the end of the day, but nimekuwa rectified on my mistake. I will not swing it my head nishinde nikisema I always have to be right on this kind of thing.
The problem
So you all people wenye akona platform kwa hii TikTok saizi, this is the time to call this guy out.
is
He needs to hear it. Inafaa pate kila blogger amepost akikuwa called out. Because anakuja anafanya hizi vitu zenye anafanya, he gets away with it.
unaona hata
Anakuja kwa live ya Cindy anakuwa entertained. Anaenda kwa live ya nani anakuwa entertained. But yet he's hurting a lot of souls. Like, let's be realistic.
Kidogo na play nimeona kidogo tu.
Unaweza expose mtu mara mbili tatu na imekuwa extreme, is overboard.
Hao wanafaa wavamiwe huko kwao
Nancy yule Nancy ako Kenya, yule alikuwa na date Samir before Hannah Benta. Umekumbuka yule alikuwa na date mpaka alifanyaga video na Hana Nancy. Mwingine hapa Mtola kona body poa sana huyo. I hope umemjua. Ni Mkisii,
Kisii, wanyoroshwe.
Anyoroshwe. That is why nilikuwa nakwambia Rosso, Mrs.
Hiyo ndio familia wataenda mtu akienda kuzika mtu huko ataanza kuwekea
Rosso nimesemaje?
sio wife, alikuwaga tu anamdate.
mtu mchanga kama ule msichana vile alichapwa Narok. These are the same people.
Ndio nimesemaje Mrs. Rosso? When I said nilisema earlier, this is now the time that we don't need to wait for karma.
We need to take action in our hands.
We need to stand up.
Some people don't need this kind of credibility every time ati unakuja kusumbua hapa watu.
Exactly. Some people wanataka tu wanataka justice ya mob justice.
No.
Wanataka tu ile justice ya mob justice. That,
Waende huko kwao wanyoroshwe, wakuwe na discipline.
Can I ask a question? Okay, unaona kama mimi najijua, right?
yeah.
Don't need somebody kunipea 200 or whatever. I know my
Wewe nani, Lovelicious, hiyo breaking news yako si real. Tusha mama nini mashimo zishasema ukweli.
Also, unajijua. Don't you think sometimes these women, they're the ones who enable this guy?
You
Because hao ndo watu wenye wako hapo very
Let me tell you something,
Jen, unafanya
because of
Jane.
tunajirepeat.
The reason as to why a woman can persevere a toxic relationship or a toxic background is because at times you might not have options and then you decide to keep quiet.
$200.
I'll give you an example. Someone like me, if you attack me the first time, I will not talk. The second time, I will not talk. And I give you an example.
No, Nancy sio Paris.
If you are in Maju and you see somebody repeatedly attacking you, doing things to you,
No, Nancy hakukuwa wife, alikuwaga tu ana date but alikuwa ni kama walikuwa wanaongea ni kama akikuja Kenya atammarry but hakukuwa wife.
Si walirudisha mahari?
Hey, hakukuwa guys, hakuwahi muoa.
But inasemekana walirudisha, like Nancy, baba Nancy alirudisha mahari.
Wacha hiyo pati ilinishinda, ilinipita
Yeah. Alikuwa bibi. But walirudisha mahari.
guy.
Yeah. It was that bad, guys.
Ala.
Mpaka akarudisha mahari.
Mahari sio ndoa guys, mahari ni mahari na ndoa ni ndoa. Kwa hiyo mimi ukinitolea mahari
Like, okay, walifanya ile nini tuseme tradition, but hawakufanya harusi. White, they did not have a white wedding
Oh, alifanya ile ya ocha.
ya home.
Okay. Kama rurasho.
But hao walirudisha. Ukisharudisha mahari, yeye ameshajipronounce she's no longer the wife because ni kama Samir.
Hebu mtu anajua hii story atuambie yake vizuri. Mwenye anajua hii wife thing.
Sijui walisema walirudisha.
Mahari ni ndoa, okay. Oh, in Kisii umelipwa. Oh my God. Yours truly, amka uje uniambie story vizuri.
Nasikia ilirudishwa, kulikuwa na hizo rumors kwamba Nancy alisharudisha, like yeye alijidenounce kabisa, hataki attachment to Samir tena.
Mkisii.
Alafu sasa ni kama hizo vitu ndo zikakuja kuuma Samir kwamba tena nani anakuja kudate, Nancy alianza kudate nani, RBO. Sasa ndio ilikasirisha Samir akakuja kuanza kuexpose Nancy mpaka akatoa uchi. Like Samir is bitter, akubali kwamba aliachwa, mahari ikarudishwa na akaendea bestie mwenye alikuwa former bestie wake. Yaani alipigwa mio.
Ah, basi Wakisii wanatuambia hapa chini in Kisii if inasemekana allegedly, hakuna mtu ako sure kama ana date RBO, inasemekana ni kama anamdate. Ngoja kwa Wakisii wametuambia in Kisii land if umelipiwa dowry it mean wewe ni bibi wa hiyo boma already. Ah, okay. Wakisii, thank you. Me I like to understand.
Hata wakale ikishalipiwa wazee, there's nothing else. White wedding ni yenyu.
Oh wow, okay. Ah, sawa sawa.
Yeah.
Oh,
Make sure you are recording because the last minute you don't know what this person will do to you. You understand? Some of us are quiet. You might talk, you might insult, I just keep quiet, talk negatively.
oh wow. Oh, thank you.
Wengine wetu tukiambiwa tuongee vibaya, tunaweza ongea mpaka makaburi ya mke. Ni ile unanyamaza tu, unanielewa? So deep down you don't know even if she's battling depression. Unaweza amka siku moja msikie Nancy alijiua juu ya nini? Juu ya captain.
Yeah, alafu mimi ile kitu nimegundua Bigi, hiyo kitu nimegundua watu wanamuentertain nayo captain is because of two reasons.
You understand what I'm saying?
Wanamuentertain.
No, wanamuentertain alafu
Exactly. Not everybody wants to talk back to somebody. We keep quiet not because we are stupid.
Ah, wacha aongee.
wanamuentertain because of these two reasons. Location yake ya US, alafu they think he has money.
Thank you.
Which money do you guys talk about?
Nation.
He doesn't have money.
They think that's why Biggie, that's why I said people think.
No money
Unajua watu wako na pesa, mtu anaenda pesa anakwama tiketi ya kurudi US, unasema he has money. Are you guys
nakwambia
fucking serious?
nimetumia 300.
No, Biggie, that's why I said people think. People think he has money.
Yeye mwenyewe hata hajaipanda ndege kukuja
They think he has money, but
Yeah,
Kenya.
he doesn't.
think.
Just because he sent some few exchange exchange
Nani Samir? Yaani kwa hii ya Samir wanaume wenye wako na adabu peke yao ndio waongee hii issue. Watu kama akina Big Daddy, kina Samir wakiongelelewa, nyinyi mnyamaze. Wacha watu wengine waongee. You have no opinion whatsoever.
Mimi so far najua watu kama saba kwa kichwa wangu hawatakiwi hata kuongea, but sita mention names. But ati hawatakiwi kuongea mahali kokote pale because zile vitu wanafanya kwa hii app only God can relate.
like it's money.
He's getting all this privilege attention because of his location, US location, and then people think, stupid people
But question more.
Lakini Failove, kuna swali moja nimeuliza Okaro, pia mniambie.
think he has money.
Say love Okari also.
This person,
My question is, tunaweza kuwa tu like, you know what? Fuck Captain Samir, we are not doing this. You know, there are so many desperate women out there.
Ah, tuamke tu.
mtu kama Hannah Benta si desperate, ako na YouTube, ako na
Wait, wait,
Tutoke bed.
clout. Why is he with that man?
wait, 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 let me finish. They are willing to do anything for $5.
Ah, twende ndakote food.
Yeah.
Ni kule mboro nitakupea $5. Fanyia hivi, I'm gonna give you this. So at the end of the day, I feel like our girls are so desperate. Mimi naweza chapa 300 on myself. And it's
No, see desperation. It's wanting more. Listen, Jennifer, I'll give you an example.
no, but I'm saying, hata dem mwenye
Listen, listen to me.
Yeah, this car.
Listen. Hannah Benta is not struggling financially. Hannah Benta akona mpaka mama nampenda, right?
If she was not struggling, she wouldn't allow Captain
Why is she there?
Sorry, nilikuwa napiga paka.
Keep on disrespecting her. If she was not struggling.
Why is she there? She's not struggling financially.
She's there for money and fame.
We support her on the YouTube.
Yeah, because of money. She's there because of money.
Somebody like me have subscribed on her YouTube. So why is she struggling?
She's there because of money. She's there because of money. Captain Samir even came here and like, I'm the one who pays for that hotel. I'm the one who pays.
You cannot afford to pay a house. Listen, let me tell you something, Jennifer. It gets to a point in lifetime, you choose your peace. Kuna places kama watu wawili watatu wameshindwa kuishi, hata wewe hautaishi. Na ndio nimesema hivi, Captain ako na baby mama wawili US.
Akaenda Kenya ameharibu wasichana karibu saba. What makes you think Anabenta ndiye atakaa kwa hiyo boma? What is special about her than the other ladies who left? Or what is special that about her that makes you think atakuja kudhalilishwa? The same words they used on the previous ladies is the same word they will use in the present lady.
Okay,
Yeah. Na hata huyo ana
It never changes. Narcissists only change victims.
let me give you an example, right?
Mrs. Rose, hata huyo ana mara ngapi Samira mara ngapi amemcharaza in a very disrespectful way.
Anani mara ngapi ameambiwa atakuliwa mzazi?
Very disrespectful.
Why?
Wewe chali mgani atakwambia ati
I have seen some people don't change, they only
Hadi
naleta
change victims.
mtu anakwambia atakudinyia bwanako.
atakuleta mtu mwingine ati baby, you have to be okay with this. Who in their right head?
Na ana akitoka atachukua mwingine amdanganya, amwambie, "Oh, you know, I'll do this for you, I'll give you the peace."
Okay, Mrs. Rosso, I want you to also think.
Hakuna peace atampatia. The thing is, women, wake up.
Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali, right?
Wanawake, mtafute kazi, mfanye kazi zenu, mjipende.
Ah, wacha nikuulize swali.
Hakuna mtu atakupenda huku nje vile vile wewe mwenyewe utajipenda.
It's not hata about
Penda kazi.
Wait, acha nikuulize swali.
kazi.
Let me ask you a question, right? Mimi leo nimetumia $300 kujitengeneza, right? What kind of man can tell you, ah, you know what, acha nilete huyu mwingine hapa, huyu mwingine ataninyonya hivi, huyu mwingine atafanya hivi. You think the way you're doing your own stuff, you can allow a man to do that, to disrespect you?
Msishangae kupata Captain Samir ako na depression.
Whether ni disrespect in public and whether it's disrespecting you in private. You think it's okay? Mtu anakwambia ati venye nitanyonya na we ume
Me, I have seen people. Wacha na nitarudia hivi, Jennifer, nielewe hivi na unisikize vizuri.
Jenny,
Hii TikTok.
Na Big Daddy, KBS, KCB, KSB, sijui kama unanielewa.
Ah, unajua nazimia watu live. Shida yako ni nini wewe?
Wacha niseme hivi.
nakuelewa.
Kama wa kwanza alishindwa kukaa, wa pili akakuja akaenda, watatu ameenda, watano ameenda.
Nasubiri tu receipt.
What makes you think Anabenta atakaa?
Exactly.
They should Captain Samila anafaa jite mkutano.
Ni kweli.
What is going on that I don't keep a woman?
Then tuko in the same WhatsApp group.
You should ask yourself questions.
Me,
You cannot be telling people that they are the problem.
I think Anabenta kuna Samir ndio tu ya maybe
No.
No,
whatever
Exactly. He's the
kuna low
from Samir.
problem.
self-esteem. Kuna low self-esteem.
Hizo pesa kidogo kidogo.
Kuna very low self-esteem. I've seen Anabenta akienda kwa kulikuwa na hii something akisema ati me, I like being the second wife.
Who likes being the second wife?
Kind of woman.
We don't,
No, kulikuwa na hii something.
That's a lie.
we are not, guys, we are not disagreeing with the decision.
Wewe nikwambie, in this era, you being second.
You are disagreeing Samir's behavior.
Second wife where there is a problem.
We are not disagreeing.
Every day is problem.
We are not disagreeing with what she chooses to be, what she wants to be. But the question here is, how many humiliations can somebody face while still sitting on the
Yes.
Before you leave.
same seat and acting like everything is normal on a daily basis?
Mi nakwambia kuna siku hadi nililia.
Wewe umepata wrong place, enda zako, bye.
Mimi I cried because that man said at the end of the day, mimi nitaleta mtu mwingine, utafanya nini?
Eh, alete mtu mwingine. Na sasa hiyo ndio inafanya he's using reverse psychology.
Mi nakwambia, do you know how disrespectful? Chill, chill, chill.
Let me tell you something. When some you see Anabenta, Anabenta is somebody who is very hardworking. She has her own platform. She has her own business.
But we imagine you being hardworking.
She has her own. Listen, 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 Jennifer. So this guy is using reverse psychology. Ati ukitoka nitaleta mtu mwingine. Aenda ulete. Hata huyo mwenye ataleta bado ataenda.
Mimi na akili yangu na my degree, I cannot allow that.
Hata huyo mwenye ataleta bado atamka asubuhi aende, unless you decide to change. That is the only thing.
Hey, say love.
Hata ulete kutoka mbinguni hata ka.
Hey, Genevieve.
Haya.
Huyo
Haya, ngoja tu play ya leo asubuhi sasa. Hizo, hiyo ni gani ilikuwa nje niangalie. Ilikuwa hii, alafu hii, haya, alafu hii, alafu hii, hii, hii. Haya. Hii imemutiwa. Sound remove shit.
Yeah, Paris.
Watu watasema kenye watu walisema.
Let's have a conversation na Ati, wacha nikuulize.
Imetolewa hiyo sound.
This all things are based because I go to Kenya often.
I think walikuwa na play music.
Not because there was a case mtu alikuja akasema A, B, C and D. Is because I have. So just because I can afford, I can be able to go to Kenya as many times as I can. All of a sudden, I'm accused of something.
Sawa, why don't you come up? Wewe unani accuse, kuja useme Steve, ulikuwa na huyu na huyu na that's why we are doing this.
Eh? What?
You can, it's like saying just cause ati ako na pesa, she's a drug dealer. You cannot say just now somebody is accusing you, ah, hizi pesa unatoanga wapi? No, maybe you make your money.
Tap tap guys hapo.
It doesn't make any sense, guys.
Hapo juu kuna live goal.
Let's reason. Let's go to
Tap tap, share the live. Hapo juu kuna ka live goal. Host ya Komboka. Mimi natafuta pesa za bangi. Tiffy anatafuta za nini? I don't know, man. I don't know.
reality. Sisi watu wengine wanaenda Kenya. Me, when my parents were here, they used to go to Kenya every 4 months because they have a business there and they can afford to do it.
But Tiffy akomboka.
Kuna watu wengi wanaenda US. Me, I don't even, me, let me tell you, I've gone to Kenya and sometimes I don't even see anybody because I'm so, I say, huyo, you're like,
Huyu ananichosha. Nasikia tu kupeleka mbele mpaka hiyo place Big Daddy anaongea.
Like who? Like who?
Na ngoja Big Daddy aongee.
Yeah, and also, yeah, of course, unajua sasa niwaambie guys, we cannot run away from the fact that there's been allegations on this app.
Aha. Hata ati yako sawa.
Biggie, you yourself, you know what happened.
Hadi nimeforward hata ananichosha.
And I've had this conversation. Anytime this thing comes up, people are going to go back history. We cannot sit here and pretend that these conversations are not going to come up. Right now, I've had in different spaces people saying that, oh, Biggie Pia is on next. Biggie needs to be, reported as well because he also defiled, violated a woman's privacy and put it out there. So what do you think, Biggie?
Oh wow, thank you, Ati.
Like I said, I've explained myself.
Oh my God. Host, can you clap for that? That is a good point there. Ai, mumesikia hiyo swali? Wow. I love Ati Aki. Yeah, that is good question. Hebu moja nirudishe nyuma kidogo. Ngoja kidogo tu.
Biggie, you yourself, you know what happened. And I've had this conversation. Anytime.
Of course, mi naandika hapa nini?
Ngoja huyu atoke
Okay, endelea kuandika.
Anafaa kuwapea summary.
Bostani
amalize alafu
Ati ameuliza
ya Kabuni.
Ati aongee. Mhm.
swali rahisi sana.
Kabuni kitenge, tuendelee uliza.
Ati ameuliza swali ya yes or no. Unajua?
Yeah, and also, yeah, of course, unajua sasa niwaambie guys, we cannot run away from the fact that there's been allegations on this app. Biggie, you yourself, you know what happened.
Yeah.
And I've had this conversation. Anytime this thing comes up, people are going to go back history. We cannot sit here and pretend that these conversations are not going to come up.
True. We revisit every time.
Right now, I've had in different spaces people saying that, oh, Biggie Pia is on next.
Mm.
Biggie needs to be, reported as well because he also defiled, violated a woman's privacy and put it out there. So what do you think, Biggie?
Like I said, I've explained myself in my situation so many times. If what gets worse, we have to follow the channel of how this thing, how this situation gets started, right?
What the fuck? Bro, ukianika mtu umeanika mtu. How does hiyo kitu ili start concern us? Like kuanika mtu hata hatukuwa tunataka kujua Nancy alianza aje. Si walikuwaga in love. Mpaka Nancy afanyie Samiri hizo vitu zote, si walikuwaga in love. But kuja kuanikana huwezi sema eti tuna have kuchannel hii kitu ilitoka wapi. It mean hata tunaweza question na Nancy, hapana. That is low. Ah, ah, hiyo that is low thinking capacity nimewahi jionea for the first time. Like for real, huwezi niambia wewe unaulizwa swali na kuhusu unaweza sema eti tuna have to go where this channel ilianzia. No, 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 no. The wrong is wrong. Ulianika mwanamke, it doesn't matter mlikuwa ni bibi yako, it does ndo nimesikia Jennifer, hata nilikuwa sijui. It doesn't matter mtu alikuwa ni bibi yako, alikuwa ni nani wako, kuja kuanika uchi wake without her consent, hiyo ni makosa. Acha tuendelee.
You already know the line.
Lakini na wewe Biggie hukufanya vizuri, ulianika kwa yako.
Ah, when I please, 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 not about me. I was just explaining in respect of Ati. Ati najua story yote. Mabeshte zake walikuwa involved, so that's how it gets started. Because as you all say,
Biggie, with all due respect, me as Ati, I don't say my best. The only person I can do is my child. Eh? So when you talk to me, talk to me as Ati. Usirushe kwa ngumi. Okay? Mimi as Ati, I die for me.
Kuna vitu zenye hatujui.
I am responsible for me. Mimi sina best hii TikTok.
Kuna vitu hatujui.
Big Daddy hii TikTok. Mi sina my best hii TikTok, please.
Kwani Ati tell us, were you involved?
I don't have a friend in TikTok. TikTok, I survive with my enemies kwa hii TikTok.
Were you involved?
Hata we ni enemy wangu, unaona? Mimi hii TikTok sina rafiki wada, aonge go.
Yeah, but Ati, were you involved?
Yes, my friends are people I went to school with, people I have a history with.
short to answer your question,
Sio watu wanagongana na hapa TikTok dakika mbili. Mimi hapa TikTok I don't have a friend, guys. Please.
Then I have to ask, Ati, were you involved in that?
Respectfully.
Because amesema mabeste wake ndio walikuwa involved.
Ndio nasema TikTok kwanza mabeste ni kina nani? Who the hell is that?
Ati,
Define mabeste. Who is mabeste?
let's
Mabeste Kitengela, anaishi Uthiru, anaishi wapi? Mimi, who the hell is my bestie? Nani anaitwa my bestie?
Let's think you sana.
Ni ukweli. Wamesema wanaangukana huko.
I don't have any friend called my bestie, for heaven's sake.
Hadi hutaki kukua kojo.
Your Honor, I don't know what he's talking about.
Bwana, let's think you at first.
Hadi koma.
Mimi sijai kuwa na beste in TikTok, my friend. I've never come out here and claim anybody on this TikTok as my friend. Anatieno.
Lakini wacha let me ask you.
Hautaki hata kukua kojo na nyoka.
Mimi sina best in TikTok. I'm surviving with my enemies.
Wewe Aro
Ungesema my enemies wangu.
Aro unapigiwa na jirani. Wacha niulize Biggie. Biggie.
Aro ananithrow under the bus ni Please, in the name of the Lord Jesus Christ,
No, it's I'm not asking.
don't
Nakuuliza. Ah, okay, I'm asking a question.
Issue is dead.
Let me ask.
Pale.
Kwani nani? Kwani Cindy amepata chali anaitwa Kamau?
Nani?
Naona blogger mwingine ameandika ati Kamau is even worse than King Master. Evans trying to protect Cindy. Alafu amewekwa ati Kamau wa Kisumu.
Huyo ndo mwanaume mpya wa Cindy ama sielewi.
Cindy anamwambia kwa masikio, "Mineno chuora," kumaanisha umeona bwanangu.
Iko kwa huyu anaitwangwa Desire, huyu blogger anaitwa Desire. Kamau ni beste ya Kolo. Ai, Cindy, yani unaenda kudate mabeste wa kina Kolo na Evans.
Na Kolo ndiye anampeanga wanaume, si ndio?
Kwani Kolo anatakanga kupimp Cindy ama anamtakanga?
Si hata ashaimuomba nikaa Kolo anapenda Cindy yani. Hajaiamini hajaoja Cindy, si amkule tu awache.
Pia Collins pia shi. Kolo. In kendi, dhiane kama in kendi ada wuoyo kodi. Ineno kik poni Cynthia dwa fall in love ir jamana awinjo kokuodho ni e iti ni neno chuora. That guy is more dangerous than even King Master. Ndio nakwambia asijaribu kukaribia hata Cynthia. Please.
Cindy anaitwangwa Cynthia.
Kik omiya bi kanyo. That guy aneno ka Cynthia moluonge.
Cindy ni jina yake. Yeah, anaitwa Cindy. Sisi ni Cynthia. That is her name.
That guy is more dangerous than even King Master. Stoche ok ber kata e TikTok ka. Staki. That guy is very dangerous than even King Master. Asaneno kamo yenye, asaneno kamo o embarrass dhako e TikTok ka.
Mpaka wakaleta picha huyo Kamau wenyewe anakaa tu heartbreaker.
Staki. Okadwar e but Cynthia, staki. Ama nikuje. Simtaki. That guy is very dangerous. Alafu wataweka Cindy juu wanajua Cindy akishalewa. That guy will use Cindy.
Sasa huyu si atembeake, basi tembeaga na sister yako kama handbag.
Nani ajui story ya huyo Kamau?
Niulize, kati ya Evans na Cindy nani ni mkubwa?
Hata sijui wapi. Watu wapigwe kende.
Huyu unajua ako protective tu kama brother.
Ati Evans na Cindy nani mkubwa?
Ako protective tu.
Ni Evans of course, lakini Cindy ndio ukaa mkubwa.
Evans ndio mkubwa.
Never.
Yeah.
Ndio maana ako protective.
But no, ngoja niwaambie, huwezi sema anamprotect na all anamprotectigi ni kwa live. Guys, be serious. Anamprotect na nini? Na anafunguaga live akiongea tu, hey, Cindy, Cindy atakufanya. Mtu anakuprotect ni mtu wako hapa kwa ground. Ameona Cindy ako wapi, ameita Uber, amevunjika miguu, ameenda kutoa dada yake kwa hiyo situation, lakini huwezi niambia anamprotect na kazi yake ni kuingia live na kushout like mama ai. Hapana, hamna protect yote anampea, hakuna. Anatumiaga hata yeye Cindy tu for viewers, who doesn't know? Ai, yawa. Eti anamprotect wapi? Akimwona tu amefanya kitu kashaenda kumfungulia live na akijifanya nilimwambia, namwambia, nilimwambia. No.
Alafu kwa zile guys nilimwambia guys, najua.
Eh, hizo.
Like he's pleasing some people.
protection
Ni kama anataka gifters, gifters. Alafu jana ulisikia nani Evans akiinterview Nyakwar alikuwa anapeana example na CD. Kwa nini unapeana example na sister yako? Unakumbusha watu sister yako pia ni mchawi. Alinishtua. Alikuwa anauliza Nyakwar, Nyakwar, si hata ile time CD akiongelea uchawi wewe ulikuwa unakataa, inakuwaje sasa ulijipata hapo tena? Yani it was not about CD.
Lakini ni nature ya kukuwa na big brother. Big brother anakuanga protective always. I remember hata mimi my bro alikuwa ananiambia
Evans is not protective. To me, Evans
Lakini
nisikuone na mabesti zangu.
seems like a jealous boy.
alikuwa anakuprotect Tiffy, lakini alikuwa anakuprotect kwa ground. Hapa hivi anakuambia that boy no.
Eh, alikuwa ananiambia nisiwahi kuona nao marafiki zangu mkichekacheka.
Yes. But hakuwahi kukuja kukusomea mbele za watu. Inatuonesha kabisa Evans anatumia Cindy. Na Nyako kuja, watu wanakuja kuandika hapa eti Nyako alimwambia ai, kwani Cindy ni mtu mzima tena anafanya chenye anafanya. Cindy enda for Kamau. Tena na Cindy.
Ah, umesema Kamau is our new
Cindy endea mwenye unataka baby girl.
Hebu fanya hapo kuja ufungue hapa. Ah. Kutembea na hii takataka ni ngumu bana. Oya, kujeni hapa.
Unaona wanawake unataka kuniana.
Si hiyo ni mbaya kutembea na malaya, kila mwanamke anamjua. Fungua hapa.
Walikuwa kwa club.
So mtakaa kwa simu na huyu, sawa?
Hey. Hey.
Eh,
Unaenda aje?
si kama mnaenda segeza ni unaendesha gari.
Eh.
Haya, ingia ingia haraka. Unabeba huyu.
Nyinyi mko wapi?
Ah, ne, kulia ingia kwa gari kwanza kabla uende. Kama unaendesha gari, si ndio?
Eh.
Oya, Brogi.
I live once, I can't play with my life.
Unakaa naye.
Eh, bwanangu lazima niwepo.
Ah,
Ona Kolo, pea Kamau aendeshe gari.
yeah.
Kama anajua ni
Na huyo ni Jaluo original ana protect bado Cindy. Au wanaume wote by the way wana protect Cindy. Jaluo anasema ati Kamau apatiwe gari juu Cindy hata amelewa hata nashangaa aliendesha gari akiwa hivyo.
hata nikilewa we live once.
Guys, hii
Imagine Cindy ataleta story ingine.
ni Harrier yenye iko na sunroof. The entire roof is a sunroof, okay?
Eh, Harrier.
Si zile za TX, the entire roof is a sunroof. I am giving them characteristics of this Harrier.
So, Polo, ni nini wapi?
Sawa.
Hebu nikuwe soba kidogo.
Okay, nipe kifungu. Nipe kifungu Harrier. Kaeni hapo ndani. Oya, kaeni hapo ndani.
Ah, nita
Ah, ukiongeza gari usiniite. Unaona umeshagongesha hapa. Unaona hii?
Usipee Cindy gari.
siku tulitoka
Unaona umegongesha hii?
Harrier imeshagongeshwa.
Chukua kifungu yako na simu yako. Oya, kaa hapo ndani.
Kama tukae mbele ya gari
Kaa hapo oya.
tunaenda Egesa.
Kaa hapo gari. Ingia kwa gari.
Cindy hawezi drive. Kuweni serious.
Ingia na hii side ingine unaingia na wapi kama uko hapo ndani.
Si, nani Kiki si Egesa ni ile club ya wazae.
Ni ile ya Wajaluo kwa huko nini, kwa hizo side za Doni, side za Doni siku hizi.
Inakwanga wapi?
Kuna ah, don't kanya don't hawezi kugongesha gari. Sina ndio mrefu.
Kwani Kamau unakia riembo?
Ah, oya, ingia hapo, ingia kwa gari, ingia kwa gari.
Usiniombe pesa.
Toa alarm, toa alarm haraka.
Kama ushika.
Toa alarm. Toa alarm haraka.
Oh, Inda alikuwa huko jana. Oh.
Wacha nikuwe soba.
Toa alarm ai. Na ukuwe serious sawa, wacha ujinga.
Unajua hii area nimependa, siwezi.
Ah, hujalewa, mimi najua hujalewa. Hebu kwanza focus na ukuwe serious.
Oye, unaenda aje?
Si mimi ninakupea simu yako tu. Toa gari kwanza. Fungua side mirror. Oya, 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 fungua side mirror. Sie. Fungua side mirror zote. Haya. Uko sawa?
Unaenda Egesa.
Haya.
Utanilipia gate.
Si au wewe shika shika.
Kama utanilipia gate. Sawa. Huyu ni bwana.
Shika simu yako. Guys, ngoja mimi niende. Ona huko si hapa si hawezi peana mtu gari yake. Sawa sawa.
Gari yangu gari ya nani?
Ah, si wacha ujinga. Si hawezi peana mtu gari yake. Sawa sawa. Cindy has been driving her vehicle the entire. Shika hapa Cindy. Shika, oya, tutapatana mbele, sawa.
Ona unaenda aje?
Ndio wale mkisema mnanifuata, si mimi mnafuata.
Mimi sijui huko.
Kana si basi si mnifuate nyuma.
Sawa.
Haya.
Ulipa wapi?
Hapa mbele kuja tu. Kuja tu. Wachana live magi uko kwa barabara magi yangu ya. Ah.
Weka belt kama
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, Magida, usiongelee kama unarivai.
Wanaenda wapi?
Walikuwa wanaenda Egesa.
We.
We, Cindy alikuwa amelewa.
Sasa kitu ya kukunywa
Kele ameenda
soda tu.
sika ya katikati ya mguu, yani kukunywa, yani kitu ya kukunywa.
Ni soda but na feel sahi na siwezi dinywa leo.
Huyu ni Kamau.
ai.
Oh, siwezi dinywa. Siwezi dinywa Mungu. Ona kitu Rukia alinifanyia, but it's for a meantime. Nitakuwa na dinywa tu, nisijali. By next week I'll be good.
Imagine huyo ni new man anaambiwa hivyo.
Nitakuwa nimekauka kuma. Hey, unalamba
Nini una attend?
haki ya Mungu.
Una attend?
Nilitoa mimba.
Guy,
Najua kutoa mimba ni kama kuzaa.
Unaniita umetoa mimba?
Sasa unataka nijue?
What?
Unaniita juu umetoa mimba.
Ah, nilikwambia aje kabla ukuje?
Ulitoa mimba.
aki sister yako time anachoma.
Nilikwambia aje? Inbox nilikwambia aje?
Hiyo ni pombe.
Nilikwambia bado na hapo chini, but sikukwambia direct.
Ulinitext. Ulinitext inbox kaniambia ulitoa mimba una heal.
Eh, kwani hujui process za kutoa mimba? Lakini usijam.
Hata mimi leo nikikupea mimba unatoa.
Ah, kama uko nini na siwezi toa.
Ha?
Kama umeni respect I can't.
Mbona unatoa mimba?
Eh, venye alikuwa anatusiwa matako zangu kwa live.
Hata mimi nikituzi kwa damu zako unatoa.
Eh, na utaki kusikia mambo yangu, usinitoe.
Juzi ni mimba navumilia tu hadi 6 months. Yenye huwezi toa mimba yangu. Ndio sasa nakutusi. Huyu alikutusi ukiwa na 1 month.
Imagine.
1 month nilikutusi ukiwa na mimba.
Unasikia venye huyu mama huyo new man already ni toxic. Ati mimi nikikupatia mimba sitakutusi na one month, nitangoja ifike 6 months senye iwezi tolewa ndio nianze kukutusi. You know there are things I don't take lightly. Anyway.
Kai na Cindy haoni hata red flag, anacheka tu.
Fika kwa 6 7.
Kwa matako zako, sindi umbwa.
Ikifika 8 months nakutusi tu, huwezi toa.
No.
Hiyo tunakuzika.
What?
So nataka ni design kama bado ni bichi hapo.
Unaelewa?
Nani amesema mimba ya miezi 6 haiwezi toka?
Mimi ukinichezea
Who said that? Hey, hey. Inatoka vizuri sana. Mtoto wetu atatoka.
Inatoka kabisa.
kama hao wenye wanapata.
Lakini mtu ajipende.
Yeah, tujipende walai.
Kula raha, life is short, too
Unajua
Navumilia hadi 6 months.
short.
kama
Navumilia tu ukinipiga navumilia. Ukifika 7 naanza kutusi na hiyo mimba utoe kufe.
mi nikipenda mtu, nimempenda, we do everything together, but if you cheat on me, I will do you baby.
Ai.
Ndio nakwambia unapatana si gaidi.
I will
Huyu mwenye umepata mimi nikakupea mimba nivumilia unipige hata 7 months. Nikwambie sasa toa mimba 7 months toa. Toa tukuzike. Mimi si kama hao inapatanga.
Kwanza siku hizi watu wanazaa alafu wanaua akiwa amefika miezi 9.
Kwamba
nani?
leo inapata tu 1 month.
Eti toa tukuzike.
Nafikia hata
Hmm?
Anaambia Cindy ati toa, ukitoa 6 months toa tukuzike.
Eh, si anamwambia ukweli, si anamwambia ukweli.
8 months ikiwa 8 amemwambia ikiwa 8 months ukitoa tunakuzika.
Na anamwambia fact, hizo ni maukweli.
We.
Saa ingine mtu anafu kupewa harsh word, kujiona, kujirealize.
But unajua Cindy ndo ameanza hiyo conversation in that very harsh way, unaelewa? Like yeah, hawajaongea like a private discussion privately. Cindy hana privacy, ye husema kila kitu na hana censorship kwa mdomo. So any man who approaches Cindy either aende na hiyo vibration yake ya kuropokwa ama utakulwa makofi kama King Master ukikosa kuongea. That is Cindy for you. Huyu ni day one. So unasikia day one amekwambia, si nilikuandikia message nikakwambia nimetoa mimba. Yaani like hana ile hata respect that soul that has died jamani. Respect it. We?
Ukinipiga na mimba.
Hebu angalia WhatsApp.
Na kuoshea hadi manguo.
Hebu sikieni venye wanaume wanaingiza watu kwa box.
Sawa.
Na bwana ya kuoshea hadi nguo 1 month, 2 months, 3 months. Hata na Ona, hata kukuosha tena na wewe kwa bafu nikuoshe.
Man.
But 7 months unipigi. Natoka. Yote najua utazaa wewe, upende usipende.
Hey.
7 months upende usipende utazaa.
Sasa hii gari ya Kolo ina nini bumps aje jamani? Aki gari Kolo ata prosper tu, atapata tu gari ingine.
Kwani gari ya Kolo inakaa aje?
Aonyesha nangi.
Soka nao unanileta
Ah, pole pole. Endeni mnyanduani basi, endeni mnyanduani. Sawa.
Kama upigi pool, hakuna pool unapiga.
Endeni mnyanduani basi. Endeni mnyanduani. Hata Mombasa tukasema serious.
Soka nao.
Cindy alikasirika, amepelekwa club alafu Kamau anaanza kwenda kucheza pool. Kamau ashaboeka na hiyo relationship na day one.
Ako tu sawa, yani ako sawa kabisa.
Umesema huyo ni shemko wenyu, sawa?
Sameshaboeka.
Mimi niko sawa, Cindy hata mtu ana miguu.
Ameboeka. Wewe unawezaje niambia umetoa mimba?
Hata niletee mtu ana miguu, mimi I will always support Cindy.
Niambie kitu ya kwanza.
Cindy is my G.
Unajua inamaanisha leo no kasusuna ni kama huyu jamaa alikuja akiexpect atapewa.
Niliambia jana mdada alikuwa anatingiza matako.
Wapi?
Wapi? Hebu niambie video iko wapi Aki?
Anaitwa Desire.
Nikaona kwa Desire ngoja.
Wacha nitafute username. Username Desire.
Namjua, I know her, I know her. Nitaenda kumtafuta.
Imepiniwa ya kwanza huko juu, hata ijepiniwa iko juu ya kwanza. Nakwambia inatingiza matako vibaya. Hebu mweke video.
Tuwekee baby time.
Anakaa kama amebeba diapers,
Kidogo, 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 kuna kitu na search kidogo. Why?
kama anavaanga pampers, adult pampers.
Asi hata akiongea juzi live na machungu ni kama hata alikuwa hana pesa ya papa Pampers. Do we have? Sasa huyu ananitumia vitu ndefu hivi. Ah.
Si unatoa mimba alafu unaniita. Haki sita relationship zake.
So alikuwa anakuja kuhudumiana, huyu alikuwa anakuja kukulana.
Unajua yeye labda aliandikiwa, si atakula tu bado, kwani kuna wanaume wenye wajali, atakula tu.
Oh. Kwanza Cindy ajali atampea tu.
Atampea tu. Alafu sasa hiyo hakuna kitu mbaya kama hiyo damu inatoka, hiyo ni uchafu, hiyo ni soul ties.
Yet.
Alafu unajiweka soul ties na mtu mwenye haupendi, and then you're asking yourself why kwa maisha yako hausongangi mbele. Yaani watu tawafunza, wacha wajifunge
We.
Ifi tumia jina tomato.
na watu wenye hata yeah.
Siku hizi watu wanatumia tomato sauce, usitumie damu. Sema tomato sauce. Wanaume
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.